Mtazamaji, karibu sana kwenye awamu ya pili ambapo tunazungumzia unyonyeshaji bora wa mtoto na vilevile pia tutakuwa tunazamia swala hili kwa kina kupata hisia zako kutoka mashinani ili tuweze kujua, je, unyonyeshaji bora wa mtoto ni upi na unafanywa kwa aina gani? Na hapa studioni siko peke yangu, nitakuwa nawatambulisha wageni wetu ili tuzidi kuchangizana katika kupata uhamasishaji kuhusiana na mada hii. Kumbuka kwamba kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 7 mwezi Agosti kila mwaka ulimwengu unaadhimisha siku ama wiki ya unyonyeshaji watoto. Tutakuwa tunaangazia hilo kwa kina. Iwapo una swali, basi unaruhusiwa kuchangia kwenye mjadala huu. Tutumie ujumbe huo kupitia nambari ambazo ziko kwenye kiombo chako, na vilevile ingia katika mitandao yetu ya kijamii pale kwenye TV47 Kenya, kwenye Facebook, ingia kwenye akaunti yetu ya X, awali ikifahamika kama Twitter, at TV47KE, akaunti ya kwangu Josh Onsare, na moja kwa moja tuzidi kujifahamisha mengi zaidi kuhusiana na shughuli hii. Kumbuka kwamba Wizara ya Afya imepanga shughuli nzima hapo kesho katika chuo cha Rongo katika kaunti ya Migori. Watakuwa wanahamasisha Wakenya kuhusiana na shughuli nzima, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa kupatia unyonyeshaji wa watoto kipaumbele na kuweza kubuni mazingira endelevu ya kusaidia wale ambao wanajukumika katika shughuli hii, sisi sote tukiwa washikadau wa afya na kufanikisha afya ya mtoto. Moja kwa moja ni watambulisha wageni wetu hapa studioni, na kwanza kabisa nitaanza naye Josephine Munene ambaye yuko hapa na anaona yuko na mfano hai wa mtoto. Atakuwa anatueleza ni mtoto wa kike, lakini wa kike kwa sababu ya rangi ambayo tunaiona pale. Na vile vile mtazamaji, katikati niko naye Daktari Emily Njuguna, ni mtaalamu wa afya ya watoto, na vile vile atakuwa anatueleza je, sera ambazo tuko nazo zinasaidia kunyonyesha watoto namna ambavyo inastahili. Asante sana kwa kufika Emily. Vile vile mtazamaji, niko naye Lilian Makena, ni muuguzi kutoka The Karen Hospital, anajukumika pakubwa katika masuala ya kuwafundisha wazazi ambao ni akina mama, baba, mama, kuhakikisha mtoto ananyonyeshwa ipasavyo. Karibu sana. Na nianze nawe Bi Josephine, ili swala tukizungumzia unyonyeshaji wa mtoto. Mara nyingi unapata kwamba tukisema unyonyeshaji wa mtoto tunamwangalia mama peke yake. Je, inafaa kwa hivyo?
Hapana.
Ndio.
Kila mtu akuna, lazima kila mtu afanye kazi yake.
Ndio.
Na tunaanza kutoka familia. Tuseme sasa kwa familia, kama ni baba ama kama ni mfanyikazi, pia yeye anasaidia huyo mama.
Ndio.
Alafu tunasema akianza kurudi kazini, hata kama sio kwa ofisi, hata kama ni mama fua, mama mboga, pia yeye anahitaji usaidizi. Ndio nilikuwa pahali pengine na tulikuwa tunaongea na tukasema hata huyo mama mboga lazima apate pahali ambapo anaweza kutoa maziwa hata kama hako kwa ofisi. Kwa hivyo yeye ataweza kutoa maziwa wapi? Alafu sasa ndio tunakuja kwa serikali, mahospitali. Mama akijifungua, ako na mtu wa kumsaidia, kumwonyesha vile ataweka mtoto kwa matiti, vile ataendelea kukamua maziwa. Kwa hivyo ni sisi sote tuna hiyo jukumu ya kuhakikisha mama ameshikiliwa vizuri.
Ndio. Atuzwe. Asante sana kwa hilo. Daktari Emily Njuguna, najua unajukumika pakubwa na afya, malezi ya mtoto sana.
Yes, ndio. Ndiyo.
Afya yake iwe thabiti ili mtoto akue kwa njia ambayo inafaa. Tukizungumzia wiki hii ya unyonyeshaji wa watoto, je, unadhani kwamba kama taifa tumeafikia unyonyeshaji bora wa mtoto?
Naam. Kusema ukweli, kuna njia kubwa ambayo tunafaa kuenda kama nchi ya Kenya, kwa sababu 60% ya watoto ambao wanazaliwa huwa wanapata maziwa ya mama wakiwa katika ile saa ya kwanza ya kuzaliwa. Lakini kuna zile tunaita guidelines ambazo zinasema watoto wote wanafaa kupewa maziwa ya mama kwa hiyo saa ya kwanza baada ya kuzaliwa.
Ndio.
Lakini Kenya tuko 60%.
Ndio.
Na hiyo asilimia imepungua tangu 2014.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha ya kwamba ni kama Kenya tunaenda chini. Watoto ambao pia wananyonyeshwa hadi miezi 6 kwa njia ya kipekee ama exclusive breastfeeding pia imeshuka hadi 60%. Ilikuwa 61 hapo mbeleni.
Ndio.
Na inaonyesha ya kwamba ile njia ambayo Kenya inaenda ni kama umuhimu wa kunyonyesha unapungua.
Ndio.
Na ni vile Josephine amesema, ni jukumu letu lote, sisi wote kufanya hima tuone ya kwamba watu wa mama wote na watoto wamesaidiwa kunyonyesha.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana Emily kwa kauli hiyo.
Lilian Makena, tukizungumzia asilimia imepungua ya ule unyonyeshaji wa kipekee, exclusive breastfeeding. Je, unadhani kwamba uhamasishaji ndo umeshuka au hatujali tena?
First and foremost, tunaweza during wakati wanakwanga hospitali kuna kwanga na ile health education that we give, and then pengine wakienda nyumbani, that's when the emotional support unapata pengine imepungua. And now that kuna formula, people are like wamepata njia rahisi ya kulisha watoto because there's availability of formulas. So unapata pengine mama anasema kama maziwa haitoshi, ako na plan B, which is formula. Yes, so in a way inapunguza the exclusive breastfeeding. Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo Josephine. Naona kikweli kuna mbinu bora za kunyonyesha mtoto na siku zote utasikia kwamba mzazi akisema, mama akisema kwamba shika mtoto umnyonyeshe. Je, kuna mbinu ambayo ndo bora zaidi ya kunyonyesha mtoto?
Hapana, kwa sababu mtoto at least akinyonyeshwa, unajua anapata chakula chote kiko kwa hiyo maziwa.
Ndio.
Na ndio maana tunasema hata maji usimpee mtoto maji, kwa sababu hiyo maziwa iko na kila kitu, iko na zile tunaita protein, iko na carbohydrates, iko na kila kitu. Ndio tunasema hata ukiona mnyama yeye akijifungua aendi tuseme kama mbuzi aendi kwa ng'ombe anasema nisaidie hapa tafadhali kunyonyesha huyu mtoto wangu kwa sababu maziwa yake ndio mtoto anahitaji, mtoto wake pia na pia sisi kama binadamu, kwa sababu unapata sasa mtoto anakuwa vile anafaa, hatakuwa na magonjwa mingi. Hata ikikuja mambo ya bongo vile sasa inaanza kukua na hiyo intelligence tunasema hivyo, hiyo yote inatoka kutoka kwa maziwa. Kwa hivyo tukianza kumpatia maziwa tofauti, hii ya powder hiyo ndio tumesema formula, kwa sababu unajua sasa hiyo inatoka kutoka kwa ng'ombe, hiyo ni maziwa ya ng'ombe bado tunapatia mtoto wetu.
Ndio.
Ni vile sasa wameanza kuweka vitu nyingi ndani ndio ikaribie maziwa ya mama, lakini haiwezi.
Ndio.
Kwa hivyo unapata hata tuseme mama akiwa mashinani, ile maji ambayo anatumia kutengeneza hiyo formula, kama hiyo maji sio safi, mtoto atagonjeka. Kwa hivyo atakuwa mgonjwa. Kwa hivyo ndio maana tunasema lazima mtoto akunywe maziwa ya mama exclusively miezi 6, lakini asiache hapo. Akianza kumpea chakula sasa cha kukula, pia aendelee kunyonyesha. Kwa hivyo tunakuanga na hiyo kitu ya 6 months, 6 months, hapana, ni 2 years. Kwa sababu hiyo maziwa bado inaendelea kumsaidia huyo mtoto.
Ndio. Ndo dawa yani.
Ndio dawa, kila kitu, energy, immunity, yote.
Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari Emily, tumezungumzia vile virutubisho ama zile nutrients ambazo ziko katika maziwa ya mama na dada yetu hapa Lilian amesema kwamba kuna formula.
Nutrients. Ndio.
Sijui labda tukizungumzia formula, is it laziness ama it's an alternative ambayo ipo lakini tunaitumia vibaya?
Ndio. Vile Josephine amesema, maziwa ya mama ni chakula ambayo inafaa mtoto ambaye amezaliwa na ni chakula ambayo iko na virutubisho vyote ambavyo mtoto anahitaji. Formula ilitengenezwa kama chakula wakati mama hana maziwa ya kutosha, lakini inamaanisha ya kwamba hawa wamama wanafaa kusaidiwa kupatiwa ile support ndio waweze kutengeneza ile maziwa yao ambayo iko na virutubisho ambavyo vinasaidia na kinga ya mwili, kukua kwa viungo vya mwili kama ubongo na mapafu na viungo vingine vya mwili.
Ndio.
Na vile tunaendelea kama kijamii ni kama tumeweka maziwa mahali ambavyo maziwa ya poda ama formula mahali ambapo haifai, kwa sababu maziwa ya formula haina vile virutubisho vya kusaidia na immunity.
Ndio.
Na mtoto ambaye anapatiwa formula hawezi pata hivyo virutubisho ama vifaa vinavyotokana na maziwa ya mama. Inamaanisha kwamba huyo mtoto atapata magonjwa kadha wa kadha. Kwanza ikiwa anaweza pata kuhara, anaweza pata homa mara kwa mara ama homa ya mapafu ambayo ni ugonjwa mbaya sana. Lakini pia tunapata watoto ambao hawapewi ile formula vile inafaa, wanapata ugonjwa wa utapiamlo, yani malnutrition. Kwa sababu wamama wengi, unajua ile formula, tini ya formula ni kama 2000 na 2000 ni pesa mingi sana. Na vile wamama wengi wanafanya ni wanachukua hiyo tini ya formula ambayo inafaa kukaa siku 3 Lakini hao wanatumia kwa wiki 2, kumaanisha ya kwamba wanaongeza maji mingi ambavyo haifai, na inamaanisha kwamba hao watoto wanaendelea kupata utapiamlo ambao ni ugonjwa kali sana ambayo inasaidia na vifo vya watoto nchini. Kwa hivyo kuanzishwa kwa formula kwa watoto wote inafaa kulingana na maelezo kutoka wadau wa medicine au healthcare workers, na inafaa kuwa mtoto ameangaliwa, amehakikishwa ambayo ako sawa, alafu aanzishwe formula. Lakini tunafaa kuangalia kwamba mama hana maziwa ya kutosha kabla ya kumwanzisha maziwa hiyo, na sio maziwa yote ya formula inafaa watoto wote.
Ndio.
Inafaa daktari awaangalie ndio aseme ya kwamba hii ndio itamfaa kama mama hana maziwa.
Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Lilian Makena, katika ama sehemu ambako unafanya kazi, naelewa fika kuna wazazi wanafika kupata elimu hii, na mara nyingi utapata kwamba wazazi ambao wanakuja kupata mafunzo haya ama uhamasishaji huu ni wale ambao ni wajawazito na wakishajifungua tuseme miaka 5 kurudi ama tuseme tu mwaka mmoja kikamilifu, unapata kwamba ndo wanakuja kupata haya mafunzo. Ni kipi mnafanya kuhakikisha uhamasishaji unatosha katika jamii na si kuelimisha akina mama tu, wale ambao wanakuja nao kwenye kliniki?
Okay, number one tunafanya nowadays kuna yenye inaitwa campaign.
Ndio.
Tuna make sure there is enough campaign whereby tunaenda hadi kijijini kufanya the health education kuhusu breastfeeding, na pia wakikuja clinic pia tunawafunza, tunawaonyesha, yani like practical jinsi ya kumnyonyesha.
Naam.
You take time, like kama amekuja clinic, you take time kuwafunza jinsi ya kuwanyonyesha, positioning, the attachment, jinsi ya ku attach the baby towards the breast, kwa sababu utapata wamama wengine si ati hawataki kunyonyesha, but wamepata vitu like nipple cracks, wamepata kama sore nipple, na sometimes kuwanyonyesha inakuwa painful. So wakikuja clinic ni better wafunze like one on one na uwasikize, like kama they have issues wasikize what the issues they have, so that from there mnaweza kuwa pia kuaddress. Na pia in case of kama wanafaa kuwa na physician, you can just take them to the physician.
Ndio.
Yes.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Tutakuwa tunarejea katika swala hilo, swala nyeti pia, hili swala la msongo wa mawazo, hiyo inaitwa postpartum depression. Unapata kwamba kuna kale ka trauma kanatokea wakati huo.
Yeah.
Tutakuwa mnatueleza zaidi kuhusiana na hilo. Na amegusia namna ambavyo ya kumnyonyesha mtoto. Josephine, ningependa kwa sababu kuna mfano hai wa mtoto, namna ni vipi unafaa kumshika mtoto ili umnyonyeshe kwa faida ya mtazamaji wetu ambaye anafuatilia kwa sasa. Na mtazamaji, tutakuwa tunakushirikisha pia ukiwa pale nyumbani ukitazama, unaruhusiwa kupiga simu ndani ya studio ili uzungumze, ulize swali, utajibiwa kuhusiana na unyonyeshaji bora wa mtoto. Na vile vile mtazamaji, tutakuwa tunazungumza na Barbara Alvizia ambaye ni mtaalamu wa lishe na vile vile mkufunzi wa masuala ya mazoezi kwa akina mama ambao wananyonyesha. Hivyo basi tuendelee kwa pamoja, tufuatilie kutoka sasa hadi mwisho ili tupate maarifa, tuwanyonyeshe watoto kwa namna ambayo inafaa. Na ni vizuri zaidi uweze kupiga simu, tuma ujumbe wako kwenye WhatsApp, na vile vile vizuri zaidi kuweza kutuma rafa fupi, ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Haya yote tunakushirikisha ili upate ufahamu kuhusiana na unyonyeshaji bora wa mtoto. Josephine, naona upo tayari sasa, tueleze namna ambavyo tunafaa kumnyonyesha huyu mtoto wetu.
Okay. Niko tayari. Mtoto, eh?
Ndio.
Aya, mama akijifungua anafaa hiyo saa la kwanza lazima mtoto awekwe kwa kifua chake, tunasema skin to skin. Hiyo ndio sasa inaanza kutayarisha hata mwili wa mama kutengeneza. Okay, maziwa bado iko kwa matiti hata akijifungua, lakini akiweka sasa mtoto kwa kifua, hiyo maziwa sasa inaanza kutiririka.
Ndio.
Lakini ndio mtoto aweze kushika matiti vizuri, lazima aangalie matiti. Kwa hivyo, kwa sababu ya nini? Kwa hivyo mtoto lazima ashike matiti na angalie mwili wa mama.
Ndio.
Sawa? Alafu hii pua iwe karibu na matiti, ndio sasa mtoto akifungua anafanya hivi, anainua kichwa. Kwa sababu tunataka hii chuchu iende juu na nyuma na kinywa cha mtoto.
Ndio.
Tunataka juu Na nyuma, kwa sababu hii chuchu ikikuja hapa mbele kwa mdomo wa mtoto, kwa kinywa cha mtoto, ataifinya. Ni kama ukiambia mtu akunywe maziwa mala na straw, alafu akishika straw maziwa hataweza haitoki hivyo.
Hayatoki
Kwa hivyo lazima hii chuchu iende mwisho hapa nyuma ya kinywa cha mtoto.
cha mtoto.
Kwa hivyo ndio aweze kufanya hivyo, mama atashika mtoto, mwili wa mtoto utakuwa mstari moja hivyo.
Ndio.
Kwa sababu hata sisi ukijaribu kukunywa maji na umegeuza kichwa, hata siwezi kuongea. Kwa hivyo nikishika mtoto na mtoto wangu tuseme ameangalia juu, mwili umeangalia juu, lakini yeye amegeuza nini? Amegeuza kichwa ndio aweze kushika matiti, hata ishika vizuri.
Ndio.
Hii chuchu haitafika mpaka mwisho kwa sababu atakuwa mbali, mwili wake utakuwa mbali pia na matiti. Kwa hivyo tunahakikisha, mama anahakikisha mtoto mstari mmoja hivyo mwili. Alafu ndio mtoto akifungua mdomo analeta mtoto karibu na matiti. Hivyo ndivyo. Kwa sababu vile nimesema, mtoto akishika hapa chuchu peke yake ataanza kuumiza hiyo chuchu.
Ndio.
Ndio tumesikia hizo cracked nipples.
Ndio Lilian alikuwa anasema inauma, eh?
Ndio inauma sana na hata anaweza kupata vidonda. Kwa hivyo ni muhimu sana vile ambavyo mama ameshika mtoto, vile mtoto ameshika hiyo matiti na pale ambapo chuchu imeingia kwa kinywa cha mtoto.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Labda Daktari Emily, ungependa kuongezea lipi katika hiyo position?
Naam.
Kuna ka elevation kidogo naona pale. Ndio, mtoto unamshikilia vizuri pale, unaweka mkono kwenye matako yake alafu unamuinua.
Yes, unamuinua.
Ndio. Labda
Ndio, mama pia akishika mtoto vile Josephine amesema kwa mstari mmoja, anafaa pia kuwekelea pillow hapa chini ndio apate ile support ya mkono, lakini pia anafaa kusonga nyuma, awe ameketi kwenye kiti ambayo iko na support ya nyuma ndio aweze kukua comfortable. Alafu akileta mtoto anamleta karibu na yeye vile Josephine amesema, na pillow iko hapa. Utapata huyu mama hatapata maumivu ya mgongo, ya hapa kichwani hapa nyuma, hatapata maumivu hayo. Lakini pia wacha niseme ya kwamba watoto wale wakubwa wataweza kushikwa hivi, lakini wale watoto wachanga sana wadogo, namna ya kuwashika hivi haitafanya kazi.
ndio.
Kuna saa zingine tunashika watoto hapa nyuma, lakini ule uzani mdogo watashikwa hapa chini kidogo, kwa sababu hii itasaidia kushikilia ile kichwa yao ambayo imelegea sana, na lakini bado mwili utakuwa kwenye mstari mmoja.
Wale wamezaliwa wakiwa na uzani mdogo zaidi. Ndio.
Mtoto atashikwa hivyo, na ujuzi huu utapewa kwa mama akiwa kwenye hospitali na wauguzi. Kwa hivyo si lazima ajue wakati wa kuzalisha.
Ndio.
Kama hajui, tutaweza kumpatia mawaidha hayo.
Naam. Naam, shukran sana. Labda patia Makena tueleze, kuna kitu ningependa kujua. Mara nyingi unapata mtoto ambaye amezaliwa hana ule uzoefu wa kunyonya. Mara nyingi anajisahau, analala. Unafaa kumwamsha vipi ili anyonye?
Okay. To the mothers huwa tunawaambia unawanini hapa, una stimulate either hapa ama hapa kwa kifua.
Unawatekenya. Naam.
Usually wakiwa hospitali tuna encourage the mothers to feed, waamshe mtoto tu after every 2 to 3 hours. That way mtoto asikuwe na hypoglycemia, yani sukari isiende chini, ama pia ile unajua watoto saa zingine it's hard to know whether they are wameshiba well, so you need to like wake them 2 to 3 hours, every 2 to 3 hours unawaamsha.
Ndio.
Yeah, most of the time you stimulate hapa, kwani hapa at the tip of the toe ama pengine hapa hivi. Yeah.
Na kuna wale ambao unapata wanashika kwenye, anafanya mtoto hivi.
Yeah, hiyo inaitwa rooting reflex.
Ndio.
Hiyo ni wakati mtoto pengine ameamka. So what they do, una nisaidie.
Ndio.
So like rooting reflex ni pale unaweka hii nipple hapa, inaitwa chuchu.
Ndio.
Unaweka nipple hapa, then you will see the baby ata respond by either ataikaribia ama atapanua mdomo. So that's the what we call rooting reflex.
Na usitumie mkono.
Yani what, yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Daktari Emily, tumezungumzia hili swala la namna ya kunyonyesha mtoto.
Ndio.
Na kuna swala lingine ambalo linajitokeza kwa sana. Unapata kwamba Mama hana maziwa. Umesema kwamba kuna mbinu ambazo zipo na pia ziko, kuna hizo provisions ziko katika sheria, ni vipi unafaa kusaidia mtoto, zile alternatives za kubreastfeed.
Ndio.
Lakini kikawaida mama anafaa kutoa maziwa wakati amezaa, sio?
Ndio.
Labda katika kuhakikisha mama ana maziwa tosha, anafaa kufanya vipi kando na lishe?
Ya kwanza, huyu mama anafaa kuanzishwa kuelimishwa wakati ako mjamzito.
Ndio.
Anafaa kupewa mawaidha kuhusu lishe bora, anafaa kupewa mawaidha kuhusu vile atavyomnyonyesha huyu mtoto wakati atakapojizalisha.
Ndio.
Na mawaidha hayo yanafaa kuanza wakati wa ujauzito.
Ndio.
Wakati mtoto amezaliwa, mama anafaa kupewa mawaidha baada ya within 1 hour.
Ndio.
Akishajizalisha kwa hilo lisali moja anafaa kuanzishwa kunyonyesha immediately. So mama anafaa kuwekelea mtoto kwenye kifua na aanze kumlisha mtoto kwenye kifua.
Ndio.
Na hiyo inasaidia zile hormones kuanza kutolewa kwenye mwili ndio maziwa iweze kutiririka.
Ndio.
Akikosa kufanya hiyo, akichelewa, tunaonanga ya kwamba wamama hao huwa wanaendelea kuwa na shida ya kutoa maziwa. Kwa hivyo inafaa kuanza kwa lile lisali moja baada ya kujizalisha. Ya pili, ya tatu ni ya kwamba hawa wamama wanafaa kupewa mawaidha wakiwa kwenye hospitali. Ya kwamba hawa wauguzi, sisi wote kama wadau wa afya, tunafaa kupea wale wamama mawaidha on a ongoing basis, ya kwamba kama ni saa 6 ya mchana tumeenda tukaangalia ya kwamba mtoto hanyonyi vizuri, tunafaa kumpatia mawaidha ya vile atashika mtoto. Lakini pia tunafaa kuanza kumpatia mawaidha ya kukamua ile maziwa, kwa sababu ile action ya kukamua inasaidia maziwa kutiririka, na anaweza kutumia mkono ama atumie ile mashini tunaita pump.
Ndio.
Na ile pump inasaidia ile hormones kwenda juu, na hizo hormones zinasaidia maziwa kuanza kutoka. Pia akiwa nyumbani tunafaa kumpatia mawaidha ya kuendelea kukamua maziwa hata kama mtoto ananyonya kwenye titi lake. Kwa sababu hiyo kuendelea kunyonyesha inaambia akili ya kwamba tunahitaji maziwa ya dharura, na inasaidia zile hormones kupanda juu na maziwa inaongezeka vile inavyofaa. So tunafaa kupatia mama mawaidha, lakini pia tunafaa kupea elimu kwenye jamii yote ya kwamba baba awe hapo tukipatia ile elimu ambayo anahitaji, lakini pia kama kuna shosho, kama kuna auntie pia anafaa kuwa hapo, jamii yote ielimishwe. Lakini pia mama akirudi kazini anafaa kupewa ile support kwenye kazini, anafaa kupewa mahali ambayo imetengwa.
Maalum, eh?
Yes, inafaa kutengwa ndio mama awe na mahali pa kukamua ile maziwa, a safe space to express her milk. Ya pili, anafaa kupewa ile likizo ya uzazi for 3 months and above kama akona ameajiriwa kirasmi. Na hiyo iko kwenye sheria na ni muhimu waajiri wote wafuate hiyo sheria.
Ndio.
Kwa hivyo tukizingatia mambo hayo yote, kila mama anafaa kuwa na maziwa ya kutosha ya kulisha mtoto wake.
Ndio.
Ndio.
Mazingira muhimu, eh? Naam, asante sana.
Mazingira muhimu. Ndio. Naam.
Naomba Makena tumpitishie Josephine mtoto niulize swali lingine. Na unapopokea mtoto Josephine, kuna hili swala ambalo ndio tumezungumzia ule muda wa kunyonyesha mtoto, ametuambia kuna muda ambao umetengwa. Ukishamnyonyesha wanasema ule mdogo ni kati ya dakika 45 mfululizo ili aweze kupata maziwa tosha ya kumsitiri kwa muda fulani.
Ya kutosha. Ndio.
Labda katika tuseme kwa mfano mtoto amenyonya na maziwa yamekuwa mengi mpaka unaona anaanza kuteuka.
Kuteuka.
Inakuwaje? Unatatuaje swala kama hilo? Kuna wale first moms ambao wanahangaika kweli kweli, unapata kwamba wana panic na unapata kwamba wanakimbia kwenye kituo cha afya na suluhu ilikuwa nyumbani.
Yes.
Ndio.
Ni kweli, kwa sababu saa zingine mama anakuanga na hizo hormones tunasema maziwa ikianza kutiririka kwa sababu sasa ameweka mtoto kwa matiti, inakuanga kama vile mtu akifungua tap alafu pump inaanza hivyo.
Ndio. Ndio.
Alafu hiyo fast flow.
Kwa hivyo vile mama anaweza kufanya, anaweza pia kukaa nyuma kidogo, ni kama analala, hajalala kabisa. Unajua, kwa sababu sasa haitakuwa na gravity, unaona? Kwa hivyo akiweka mtoto vile tulikuwa tumesema, ataweka mtoto kwa matiti, lakini ye mwenyewe atalala hivyo.
Usiegemee sana huko. Ndio.
Hivyo. Alafu ndio sasa hiyo gravity itazuia maziwa isitoke na hiyo force. Hiyo tunaita forceful letdown kwa Kiingereza.
Ndio.
Alafu kitu kingine mama anaweza kufanya kabla aweke mtoto kwa matiti, anaweza kuanza kukamua kidogo sana, sio mingi. Ndio sasa hiyo letdown ya kwanza, hiyo ninasema hiyo kutiririka kwa kwanza iweze kupita, ndio isichoke mtoto. Kwa sababu hivyo ndivyo unapata mtoto saa zingine ako na maziwa kwa uso, anaanza kulia na vitu kama hizo. Na mama akipata saa zingine ako na maziwa mingi sana hadi anapata matiti imefura, ama yeye mwenyewe ameanza kujisikia kama ako na homa, tunaita mastitis. Hiyo ni kwa sababu sasa ako na maziwa mingi sana, kwa hivyo itabidi aendelee kutoa maziwa, lakini hafai kutoa yote kwa matiti, kwa sababu vile hiyo kutengeneza kwa maziwa ni demand and supply.
Ndio.
Ukitoa maziwa lazima irudi, ukitoa maziwa lazima irudi, usipotoa maziwa haitarudi. Kwa hivyo huyo mama kama ako na maziwa mingi sana na matiti imeanza kufura na imeanza kumuumiza, anatoa tu kidogo kidogo tu.
Ndio.
Kwa hivyo hata mtoto akimaliza kunyonya na mtoto ameshiba, kama amebaki na ingine asijaribu kutoa ati mpaka matiti yake isikike kama haina maziwa.
Ndio.
Hiyo ndio itasaidia na vitu kama mama ambaye ako na maziwa mingi sana.
Ndio. Naam, shukran sana. Daktari Emily, kuna swali kutoka kwa mtazamaji wetu hapa. Anasema, hello, good discussion indeed. I have a question. Is it wrong for a lactating mother to allow the husband breastfeed during the lactating moments? Swali changanya, lakini swali muhimu zaidi. Ndio daktari.
Sijui nitaelezaje, lakini umuhimu wa kunyonyesha tunajua kisayansi ni kwa mtoto.
Ndio.
Hatuna utafiti ambao unaonyesha ya kwamba baba akinyonya kuna umuhimu wake. Lakini tunajua kina baba wengine wanajistaarabisha.
Wanajipa raha wenyewe.
Wanajipa raha wenyewe. Lakini ningesema ya kwamba tunafaa kuangalia ya kwamba mtoto anapata maziwa ya kutosha.
Ndio.
Kama ni mambo ya raha, ije baadaye. Kama mtoto ameshiba na anakuwa vizuri.
Naam.
Isiwe ya kwamba baba anamaliza maziwa ya mtoto.
Ndio.
Asante.
Naam, shukran sana kwa jibu hilo. Ningependa tumpatie Makena hilo titi liko hapo ili niweze kuuliza swali lingine. Makena, katika titi la mama ndio tumeelezwa kwamba kuna namna ambavyo mama anafaa kukama maziwa kwa ajili ya mtoto, na labda katika kumnyonyesha mtoto, je, hilo titi mama anafaa kulishika kwa namna gani haswa anapomnyonyesha mtoto?
So hivi ndivyo matiti inakaa.
Ndio.
So usually nisaidie na mtoto.
Ndio, msaidie mtoto wetu, mfano wa mtoto haswa.
So kwa mfano hivi ndio matiti yangu ama titi ndio inakaa.
Titi lipo. Ndio.
With the right venye una position mtoto, as long as the nose iko opposite the nipple, and then kuna hiyo alignment daktari amesema, usually tuna discourage wamama kushikilia hivi, because ukishikilia hivi you are blocking some milk ducts, okay?
Ndio.
But kwa wale wamama wenye matiti yao ni it's large, unaweza shikilia huku.
Nyuma.
Usishikilie huku, yeah.
Ndio.
Ushikilie huku nyuma and ensure positioning na attachment iko sawa kwa mtoto, and that way there is proper, mtoto anaweza nyonya vizuri.
Ndio.
Hata wakati you are expressing, kwa wale wamama wana express, usually you hold the breast outward like this, then una pump na huku, si huku, una pump huku.
Si.
That way maziwa mingi itatoka, and that way mama hatakuwa na ile risk ya kupata nipple crack hizo. So una outwards and then you start pumping like that.
Shukran sana kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, naarifiwa tuna simu kutoka kwa Christine kutoka Busia. Christine, habari za sasa na swali lako ni lipi kwa wataalamu hawa wa afya na vilevile unyonyeshaji wa watoto? Christine?
Hello.
Naam.
Habari yako?
Salama sana, karibu sana kwenye TV47. Labda swali lako ni lipi kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo?
Asante, nilikuwa nataka kuuliza kama kweli kuna maziwa mzito ama maziwa nyepesi. I have three kids na watoto wangu wote hakuna mwenye ukuwa na kilo mingi during breastfeeding. And naambiwa ati maziwa yangu ni nyepesi sana kwa mtoto, maybe hashibi, nafaa kumpa uji. And so nilikuwa nataka kujua, is that true really that kuna maziwa nyepesi na maziwa
Mzito.
mzito? Alafu something else nilikuwa nataka kuuliza ni ati kama nimerudi kazi naweza na sina time ya kutoka mapema, naweza anzisha mtoto wangu kama uji ama maziwa ya ng'ombe at 3 months?
Ndio. Asante sana kwa kauli hiyo.
Asante.
Tegea, utakuwa unapata majibu. Nianze nawe daktari, kuhusiana na swala hili, kuna maziwa ambayo ni mepesi au mzito? Kwa sababu anasema kwamba watoto wake wanakuwa light sana.
Ndio, maziwa ya mama huwa aina mbili. Ya kwanza ni ile maziwa nyepesi ambayo inatoka mwanzo.
Ndio.
Hiyo maziwa huwa na maji mengi ya kusaidia mtoto na kiu.
Ndio.
Ya pili ni ile maziwa ambayo inaanza kutoka wakati mtoto amemaliza ile laini kabisa. Alafu hiyo ya mwisho inakuanga ile maziwa ambayo iko na mafuta mengi, na mafuta hayo ndio husaidia mtoto kukua vizuri na pia kushiba.
Ndio.
Kwa hivyo tunaambia wamama ambao watoto wao hawakui vizuri, pengine wana maziwa mengi na mtoto anakunywa ile maziwa laini kwanza na anashiba.
Ndio.
Wamama hao tunawaambianga ya kwamba ni muhimu kutoa ile kidogo tu ile maziwa laini ya kwanza, waweze kutumia kikombe kama hii kukamua, waweke kando, alafu wapatie mtoto ile maziwa ya mwisho ambayo iko na mafuta mengi.
Ndio.
Kwa hivyo watoe ile maziwa laini, alafu wamnyonyeshe mtoto ile maziwa ya pili. Mtoto kama hajashiba, waongezee hii maziwa ambayo walikamua.
Ndio.
Na hiyo itasaidia mtoto apate ile maziwa ya mwisho ambayo iko na virutubisho vingi, particularly mafuta ambayo inasaidia mtoto kusikia full, kushiba, lakini pia kukua vizuri.
Ndio.
So wamama ambao wako na maziwa mengi huwa na shida hiyo. Wanaona kwamba watoto wao kilo haziongezeki vile zinafaa, lakini ni kwa sababu ya tofauti ya maziwa ya mama.
Ndio.
Ile laini ya kwanza ya kusaidia na kiu na ile very thick ya mwisho ambayo iko na mafuta mengi.
Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Ameuliza pia swali la pili. Labda ungependa kumjibu vipi?
Hata vile sasa mama kama huyo vile nitaweza kumwambia hata kama hana room ambayo anaweza kutoa maziwa, kukamua maziwa akiwa kazini, vile anaweza kufanya ni usiku, kwa sababu mama akikamua maziwa, hiyo maziwa itakuwa sawa masaa 6, up to about 6 hours itakuwa sawa, hata kama hana fridge.
Ndio.
Naona. Kwa hivyo usiku, kwa sababu usiku mama anatengeneza maziwa mingi, mwili inatengeneza maziwa mingi kwa sababu ya hormones.
Ndio.
Kwa hivyo usiku akinyonyesha upande moja, upande huu mwingine anaweza kukamua, kwa sababu hiyo maziwa itatosha mtoto ashibe. Akikamua upande huu mwingine tuseme saa 8, alafu akamue tena tuseme saa 12, hizo ni masaa 4.
Ndio. Ndio.
Hiyo maziwa ameweka pahali, sio lazima aweke kwa fridge, Pahali ambapo hakuna joto sana, pahali pasafi, room temperature exactly, lakini very clean, clean surface, lazima pawe pasafi vizuri.
Ndio. Room temperature.
Kwa hivyo hiyo ya saa 8 ametoa, amekamua, ameweka hapo. Pengine saa ingine saa 11, saa 12 tena akamue tena aweke kando. Hii ni maziwa ambayo anaacha ndio mtoto aendelee kupewa. Kwa hivyo hatahitaji kupea mtoto uji ama maziwa ya ng'ombe.
Ndio.
Hizo zitaenda sasa, zitaenda kuharibu sana sana tumbo.
Ndio.
Unapata ndio kuhara, vitu kama hizo, na pia hataweza kuongezea kilo kwa sababu sio maziwa ya mama, haina zile vitu ambazo anahitaji kama hiyo mafuta tumesikia.
Naam. Ndio. Ndio.
Yeah, kwa maziwa.
Naam. Shukran sana kwa kauli hiyo. Tupate simu nyingine. Kasiri kutoka Bungoma, habari za sasa, na swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu wa afya kuhusiana na mada yetu?
Hello.
Naam, Kasiri.
Ya, ni Kasili kutoka Bungoma.
Naam.
Ningependa kuulizia ile swala ambayo wamesema kunyonya, si ndio?
Ndio.
Kwa sisi wanaume inaruhusika kunyonya?
Asante sana kaka kwa swali hilo. Kasiri kutoka Bungoma anauliza, ni swala ambalo limeangaziwa na Daktari Emily Njuguna hapa. Amesema kwamba si nafasi yako ya kwanza kupata burudani hiyo, namna ambavyo ulisema, sio?
Ndio.
Ni mtoto mwanzo, baadaye ni burudani lako, sio? Naam, asante sana kwa kauli hiyo.
Ndio.
Na Kasiri, natumai umeweza kujibiwa kuhusiana na swala hilo. Mtazamaji, tunaruhusu pia endelea kupiga simu. Akina mama, pigeni simu muulize maswali kuhusiana na swala hili ili tuweze kujua ni maswali yepi uko nayo kuhusiana na swala hili. Na Lilian Makena, najua ndo hali halisi, watu wanauliza maswali, na kuna hilo swala pia alikuwa amelizungumzia kuhusiana na mtoto asipewe maziwa ya mifugo wakati ambapo anafaa kunyonyeshwa. Hili swala la mazingira bora ya kunyonyesha, je, unadhani kwamba kama taifa tumeweza kuafikia hilo kikamilifu, kuwe na mazingira salama, wale ambao wako kazini wanyonyeshe na wale ambao wako nyumbani pia wanyonyeshe kwa njia ambayo inafaa, au tupo tu?
Tuko asilimia tuseme 40, bado kuna ile improvement, but kwa mahospitali mingi ama kwa most of the working places nimeona wameweka like a room, like a space ama like a room, na hiyo room iko na mahali kama kiti kwenye mama anaweza kalia, iko na maji ya kunawa mikono, iko na electricity in case of pumping, na pia kuna ile privacy.
Ndio, ndio, ndio,
Kumbuka tunajaribu ku avoid distraction because we need like a mother needs like a safe and privacy place ya ku express.
ndio.
So I've seen some a hospital and some companies, they have like that space. Na ukienda in some places where kuna clinic unapata there's like a space ya wamama kunyonyesha. So tuko karibu, tunajaribu ya
Tuko tunajaribu. Na asante sana. Kuna jumbe zinamiminika hapa, anasema hello, I delivered 4 weeks ago and I have noticed the lips are turning black. Worried mom. Nani atatujibu? Daktari?
Ni mtoto ama ni mama?
ama ni mama
Mtoto haswa.
Mtoto ndio akona.
Yeah.
Aha. Inafaa huyo mama apeleke huyo mtoto hospitalini kwa sababu mtoto kubadilika rangi mahali popote mwilini si jambo la kawaida.
hospitali.
Huyo mama anafaa kufanya dharura sana, apeleke huyo mtoto hospitalini leo leo.
Ndio.
Mtoto aangaliwe, waone ya kwamba mtoto hana ugonjwa wa kidharura.
Naam, shukran sana kwa jibu hilo. Lingine following, so I was asking, mtoto wangu ako mwaka mmoja na ako na kilo 8, so naambiwa kwa clinic kilo inasonga pole pole, yet anakula fruits, uji, etc vizuri na ananyonya. What could be the problem, Josephine?
Saa zingine tunapata kitu tunaita dietary diversity.
Ndio,
Unaona umesema matunda sana sana, uji, tunapeana sana hizo carbohydrates, eh?
ndio,
Watu wanapata hawatumii, pengine bado anachemsha chakula cha mtoto, pengine hampei hata mayai, kwa sababu mila zingine wanasema sijui mtoto akikula mayai hataongea, lakini mayai is very important.
ndio.
Alafu unapata pia nyama, hatupei watoto nyama, na unafaa uanze kupea mtoto wako nyama kutoka miezi 6, hata ukiendelea kunyonyesha.
Lakini kuna uoga kwamba nyama it takes a lot of time ku digest.
Kudigest, hapana, tunahitaji hiyo.
Ndio,
Ndio unaona pia kilo, kwa sababu hiyo nyama iko na vitu mingi sana, hata kwa damu, lakini fat.
ndio,
Alafu mtu anapika na mafuta, tafadhali tumechemsha sana. Alafu vile tunawaambia watu wa mama ni kile chakula ambacho mnakula kwa nyumba ndicho mnafaa mtengenezee mtoto. Ni vile yake utaweka kando, kwa hivyo yake hautaweka ma spices, hautaweka chumvi. Lakini kama wewe hauwezi kukula chakula cha mtoto wako, tafadhali usimpee hiyo chakula. Kwa hivyo lazima akuwe na carbohydrates, lazima akuwe na mboga na nyama, na sasa tuseme ugali, chapati. Huyo mtoto wa mwaka mmoja anakula chakula ambacho familia inakula, hiyo family pot.
ndio,
Kwa hivyo angalie diet pia ya mtoto.
ndio. Naam, na epukane na kasumba ambazo ziko katika jamii, sio? Naam, asante sana. Swali Lilian Makena. Is it advisable to breastfeed the child on the bed ukilala? Na pia atuonyeshe jinsi ya kunyonyesha mtoto wakati mama ako kitandani. Kunaendaje?
Okay, so
Kwanza, ni vizuri kunyonyesha mtoto ukiwa umelala kitandani?
Yeah, sometimes.
Ndio.
Especially kama usiku nyinyi wote mmelala, pia unaweza mnyonyesha mtoto ukiwa kitandani.
Ndio.
Hiyo method inaitwa side lying. Side lying position ambayo kwenye mnalala pamoja like this, alafu unahakikisha mtoto ako the same side na yenye wewe uko.
Ndio.
Alafu pia unaweza mnyonyesha on a side lying position. Nyinyi wote mmelala, kama mmelala hivi, like inaitwa side lying position here.
Sometimes. Nakumbuka ukisema sometimes.
Yeah, it is, yeah, especially at night because of the sleeping, because hiyo ndio ile wakati wa kulala nini nini, na pengine mtoto anaweza kuwa ako na njaa and you need to feed.
Ikibidi.
Ama pengine during the day mumepumzika kitandani, it can also be used. The position inaitwa side lying position.
Ndio. Naam.
Yeah, inatumika.
Ningependa kuongezea wamama ambao labda wamefanyiwa upasuaji wa kuzalisha huwa CS, tunasema CS, pia wananufaika na hii side lying position.
Naam. Naam. CS.
Lakini wacha niseme ya kwamba ni vizuri pia wamama wazingatie kitu tunaita safe sleep.
Safe.
Kumaanisha ya kwamba mtoto akishanyonyeshwa, hata kama mama amelala, mtoto anafaa kuwa na sehemu ya kipekee ya kulala ambayo haina blanketi, haina vitu vingine kwenye kitanda, kwa sababu watoto wengi tunajua wanakufa kabla ya mwaka moja kwa sababu ya kujifunika na zile blanketi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri mama awe na usaidizi. Kama hawezi kuamka kwenda kunyonyesha mtoto, aweze kulala amnyonyeshe mtoto, lakini ampatie mtoto kwa mtu mwingine ambaye atamweka mtoto kwenye sehemu ya kipekee aweze kulala.
Naam.
Naam.
Shukran sana kwa kauli hiyo. Njeri kutoka Meru, habari za sasa, na swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu hapa wa masuala ya unyonyeshaji na afya ya watoto?
Okay, kwanza ningewasalimia.
Naam. Ndio.
Nauliza kuna venye mtoto wangu alianzia weaning
Ndio.
na amekuwa choo yake ikikuwa nini ngumu, na najaribu kumpea maji mingi.
Ndio.
Nimeenda hospitali nikapewa dawa ya digestion, na sioni ikisaidia.
Ndio. Na mtoto wako ako na umri wa miezi mingapi?
Ako 6 months now and 2 weeks.
Na swala hilo limekuwa kwa muda upi haswa?
Amekuwa akiendelea hivyo maybe kwa wiki inamsumbua, tunaenda hosi anakuwa sawa, tena inarudi inajirudia tu hivyo.
Naam. Swali la pili? Umesema kuna maswali mawili.
Aha. Oh, ni hilo tu.
Ni hayo tu kwa sasa, eh? Naam, asante sana Njeri kutoka Nyeri, Meru kunradhi.
Yeah.
Endelea kutazama, utaweza kupata jawabu. Washauri, najua sasa nyinyi mmekuwa consultants kutoka studio, hii ndio hospitali ya muda ya sasa. Josephine anasema kwamba mtoto wake akienda haja, choo chake ni kigumu. Tatizo laweza kuwa miezi 6.
Na amesema mtoto ako na miezi 6. Miezi 6. Nadhani ni anampea kiasi kikubwa sana.
Kubwa.
Sasa mtoto hata akiwa na hiyo miezi 6, tumbo yake bado ni ndogo.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka amekuwa akinyonya. Kwa hivyo anakuwa mwili wake umezoea kitu nyepesi, maziwa ni nyepesi.
Ndio.
Kwa hivyo sasa vile huwa tunafanya mtoto sasa tukianza hiyo weaning amesema, lakini sio weaning, ni complementary feeding kwa sababu tunaongezea chakula kwa maziwa. Sana sana tunaanza kumpatia kiasi kama hii kikombe siku ya kwanza ya kukula chakula.
Hiyo yote.
Wamama wengi hivyo ndivyo tunafanya.
Ndio.
Uji yote ndio hii pap, tunaanza kupea mtoto.
Ndio.
Lakini mtoto hajazoea kwa sababu kumbuka pia bado tunanyonyesha mtoto the same rate. Kwa hivyo kama mtoto alikuwa ananyonya mara 6 kwa siku, bado anafaa aendelee kunyonya, alafu ndio tunaanza kuongezea. Kwa hivyo tukiongezea uji na vitu kama hizo ni kiwango kidogo sana. Kwa hivyo huyo mama ningemuuliza anapea mtoto kiwango kigani cha uji, kwa sababu akimpea uji mingi ama chakula kingi atapata of course
Ndio.
Nini, tumbo haijazoea chakula, kwa hivyo digestion is very slow.
Overload. Naam.
Unapata hivyo sana, hata akimpea maji, hata akimpea akiongezea popo, ni kwa sababu ya kiwango cha chakula ni mingi sana.
Ndio.
Kwa hivyo tukianza, tunaanza sasa, hii ni chakula, hata sio maziwa. Tukianza tunaanza na tablespoon kama 2 for the first 2 weeks, wiki za kwanza 2, alafu ndio mtoto akifika 1 year ndio anakula hii kikombe kimoja cha chakula all combined.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunaanza hapa 6 months, vijiko viwili vikubwa, ndio sasa tufike kikombe kimoja cha chakula akiwa na mwaka mmoja. Kwa hivyo ni gradual, hatuwezi kuanza hapa na mtoto amezoea maziwa peke yake.
Ndio. Asante sana Njeri, natumai umepata jawabu kuhusiana na swala hilo. Na linalowiana na hilo, kuna hili swala unapata kwamba ndio mtoto anaenda choo ile haja kubwa, na unapata kwamba ndiye ananyonyeshwa, lakini mwisho wa siku unapata choo chake pia kigumu. Labda hilo tatizo linaweza kuanzia wapi?
Jambo lingine ambayo inaweza fanya mtoto awe na choo ngumu ni watoto wengine huathiriwa na vyakula vingine, kitu tunaita allergies.
Ndio. Ndio.
Na watoto wakiwa na allergies huwa wanapata ile shida ya tumbo na wanakuwa na ile choo ngumu.
Ndio.
Hao watoto wanafaa kufuatiliwa sana na madaktari kwenye hospitali ndio waweze kujua ni vyakula vipi ambavyo vina waathiri. Niseme ya kwamba wamama wakianza vyakula wakati wa miezi 6 wanafaa kuanza vyakula polepole, vile Josephine amesema kiasi kidogo, lakini wanaendelea kuongezea vyakula polepole.
Ndio.
Ukianza na chakula kama popo ama matunda, usiweke matunda yote ikuwe fruit salad mara moja, kwa sababu watoto wengine wanaathirika na some certain types of fruits. Kwa hivyo inafaa mama aanze na chakula moja kama popo hivi, aangalie kama mtoto ako sawa siku moja, siku mbili, aongezee kitu ingine kama avocado, aangalie kama mtoto ako sawa, afike mahali anaongeza protini, nyama, mayai, aone kama mtoto ako sawa, ndio tuweze kujua ni vyakula vipi ambavyo vinaathiri mtoto. Tukiangalia vyakula vyote na tuseme ya kwamba huyu mtoto hana shida na vyakula, shida ni labda ile kusiaga ya chakula kwenye tumbo, tunaweza kupatia mama mawaidha ya kuongeza mboga kwenye chakula, kwa sababu mboga ina ile kitu tunaita fiber ambayo inasaidia ule mtoto kusiaga chakula kwenye tumbo, na fiber inasaidia ile choo kutoka. Kwa hivyo mama akizingatia one, kunyonyesha vile anafaa at least 5 to 6 times, mara 5 ama mara 6 kwa siku, aongezee mboga, aongezee maji wakati inavyofaa. Baada ya miezi 6 huyo mtoto ataweza kupitisha choo.
Naam, shukran sana Daktari Emily kwa kauli hiyo. Tumpate Sharon kutoka Kisii. Sharon, habari za sasa na swali lako ni lipi kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, Sharon?
Asante. Swali
Ndio.
langu, nina mtoto wa mwaka mmoja.
Naam. Sharon, nakusikiliza na ningeomba sana uweze kuzima runinga yako ama upunguze sauti ili sauti ziendane sambamba.
Sawa sawa
Naam.
sawa. Nina mtoto wa mwaka mmoja,
Naam.
kisha nikajifungua tena saa hii mtoto wangu mwingine ako na miezi 3. Kwa hivyo sasa ningependa daktari wanielezee jinsi ningelea yule wa kwanza, venye sasa huyu mwingine kuna mwenye anasaidia kumwangalia huyu mkubwa. Sasa huyo mwingine mkubwa sijui naweza mchukuliaje asikose hizo line chakula yenye anafaa kukula, juu sasa maziwa nilimtoa kunyonya na nyonyesha huyu mdogo, na venye anafaa kushughulikiwa.
Na labda naam, asante sana kwa swali lako. Labda kujua zaidi, huenda unawanyonyesha wote wako pamoja?
La, huyo mkubwa nilimtoa kwa kunyonya.
Umeacha kumnyonyesha, sio? Naam, shukran sana Sharon kutoka Kisii, utakuwa unapata jawabu. Lilian Makena ana mtoto wa mwaka mmoja na kuna mwingine wa miezi 3, wameachana kwa miezi 7. Hawa watoto wanatunzwa vipi? Ndio tumemsikiliza Josephine amesema kwamba huyo mtoto sasa, huyu mkubwa ama mtoto ambaye ile unaanza kumtoa kwenye maziwa ya mama pole pole, huyu anaweza kunywa uji akisonga. Anafaa afanyaje ili kuhakikisha hao watoto wake wote wawili, huyu ananyonya vizuri, huyu anakula vizuri?
Okay.
Ideally hata ule wa mwaka moja pia anaweza nyonyeshwa pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Because tunasemanga you will use hiyo kustop breastfeeding maybe 2 years, but ideally wote wanafai kupewa hiyo maziwa. But you focus on ule wa 3 months. Ule wa 3 months afanywe exclusive breastfeeding, and then hiyo ingine kama ako nayo mingi anaweza express apewe huyo mwingine. Pia ule wa 1 year anaweza fanyiwa complementary food feeding pale ambapo anapewa chakula zingine, like the normal diet kama venye mtaalamu amesema. And then pia ile kwa sababu ya express, hiyo ya kuexpress pia anaweza pewa pia apewe hiyo maziwa.
Ndio.
Kumbuka the more the demand, the more the supply. So kama for example yeye kama ako na watoto wawili, mmoja anafanywa exclusive breastfeeding, hiyo ingine akiexpress pia akili itasema ha, kumbe we need more demand, we need no more supply. So anaweza express pia, inaweza tosha wote wawili. The more the demand, the more the supply.
Ndio.
Yes.
Mambo ya Mungu, sio? Na mtazamaji, ndo maswala ambayo tunayazungumzia hapa studioni, tukipata ushauri kutoka kwa wataalamu wa maswala ya afya ya watoto wakitueleza unyonyeshaji bora ndo upi na tunafaa kufanya vipi ili tuhakikishe mtoto ananyonyeshwa ipasavyo ili awe na afya njema katika kusukuma gurudumu la maisha yake, kwa sababu watoto ndo vizazi vya kesho, ndo viongozi wa kesho, na wakiwa vijana basi siku hizi tunasema ndo viongozi wa sasa. Na mtazamaji, tutakuwa tunaelekea mashinani ili tuweze kusikiliza kauli za Wakenya, haswa kina mama, kina baba, kuhusiana na shughuli nzima ya unyonyeshaji wa watoto. Na anaarifiwa hivi sasa tutakuwa tunavuka tunaelekea kaunti ya Kisii, kaunti 045, ambapo mwandishi wetu Komba Alfayo amejumuika na wazazi ili kuweza kujua unyonyeshaji bora ni upi na wanafanyaje katika kuwalisha watoto wao maziwa ya mama. Komba Alfayo, usukani kwako.
Naam, asante sana Joash Onsare. Hapa nipo katika hospitali moja na nazungumza na mama ambaye yupo hapa. Tueleze, je, wao wanajua umuhimu wa kunyonyesha hasa iwapo je kama elimu au uelimishwaji umeweza kuhakikishwa kwa umuhimu wa kunyonyeshwa. Pengine utakuwa unatuambia jina lako ni nani na je, unahisi kwamba watu wengi wanaufahamu kuhusu umuhimu wa kunyonyesha?
Kwa majina ni Robina Kemunto. Alafu umuhimu wa kunyonyesha mtoto, number one, ni hali ya kupuuza ugonjwa na kutunza mtoto kiafya ndiye awe mkubwa, na hata mavazi hiyo ni njia moja ya kunyonyesha mtoto. Juu kukosa kuvalisha mtoto, hiyo inamaanisha mtoto hata malezi sio mzuri.
Na pengine ukiangalia katika unyonyeshaji bora wa mtoto, je, unajua unahisi kwamba wanaume wana umuhimu katika kunyonyesha huku kwa watoto?
Umuhimu wa wanaume kwa watoto, sana sana jinsi ya kumlea na kunyonyesha. Mwanaume anastahili kukaa pamoja na bibi yake, ndio mtoto hata akinyonya awe pamoja na mzazi, ndio hao wawili wawe kitu kimoja, walee mtoto kama wazazi wako kitu kimoja.
Pengine unahisi je, tukiangalia katika hali ya kunyonyesha, wapo kina mama ambao wapo masokoni, katika steji za magari na maeneo mbalimbali ofisini. Je, unahisi kwamba kuna maeneo tosha ya kuhakikisha kwamba kina mama hawa wakati wanafanya kazi yao wanaweza kupata fursa ya kuweza kunyonyesha watoto wao? Na ni kipi kile ambacho unahisi kwamba serikali inastahili kufanya ili kuhakikisha kwamba akina mama wanapata mazingira mazuri ya kunyonyesha watoto?
Serikali inastahili kupeana nafasi ama places where watu watakuwa wananyonyesea watoto wao. Juu sio wote wako wanaangalia vizuri ama sio wote wako na hali nzuri ya kuangalia watoto wao wenyewe. Na hata sio hivyo, hatakikani kuonyesha matiti mbele ya wengine. Heshima ndio inatakikana kwanza.
Je, unahisi kwamba katika hali ya kunyonyesha au elimu, je, pale mashinani elimu hii ya unyonyeshaji bora imeweza kuangaziwa na watu wote mashinani wameweza kupata elimu hii?
Watu wote wanastahili kuongelezwa vile wanastahili kulea watoto. Juu hata kiafya wanastahili kuongelezwa, hata Kikristo pamoja na kielimu. Ndio watoto wakue wakiwa na hali ya kujua Mambo mingi kuhusu wazazi na hata majirani.
Naam, asante sana, asante sana mama. Nimepata fursa, acha tutakuwa nazungumza na mama mdogo hapa atueleze. Je, wewe kama mama wa hivi majuzi, je, unahisi kwamba una umuhimu wowote wa hali ya kujua ya kunyonyesha watoto?
Kwa majina naitwa Caroline Maosa, mkaaji kutoka eneo la Kisii. Kwa kweli kunyonyesha mtoto kuna umuhimu mwingi. Kwanza kabisa kuna virutubishi ama nutrients ambazo mtoto huweza kupata kupitia kunyonya kwa maziwa, na pia inatengeneza uhusiano mwema baina ya mtoto na mama, yaani bonding. Pia kuna wazazi ambao hawawanyonyeshi watoto wao, wanawapea pengine maji. Ningependa kuwajulisha kuwa hiyo maziwa ambayo mtoto ananyonya pia imebeba maji ndani yake, so hakuna haja mzazi aweze kumpatia mtoto wake maji.
Tukiangalia kwamba je, wewe ni mmoja kama wale ambao wanafanya kazi. Je, unahisi kwamba mazingira ya kazi, maeneo ambayo watu wanafanya kazi na masoko yetu na steji za magari, je, zimeweza kuonesha kwamba kuna uwepo wa kujali wa mama ambao wanazaa? Kwa sababu unajua kwamba maternity leave ni miezi 3 na mtoto anafaa kunyonyeshwa kwa miezi 6. Je, unahisi kwamba kuna uelewa ule katika mazingira yetu ya kazi?
Kwa kweli hakuna mazingira bora katika mama ambaye ako na mtoto mchanga kuweza kumnyonyesha akiwa huko kazini. Unajua pia kuna wanaume pale kazini, si wanawake pekee. Labda katika kwa ofisi yangu tuko na wanaume na wanawake, lakini sasa nikiweza kuwa eti namnyonyesha mtoto hapo haitakuwa na picha mzuri kwa wale wanaume wengine. Sasa ombi langu kwa serikali, serikali kuu iweze kushirikiana na serikali ya kaunti waweze kuweka mikakati ya kutenga sehemu katika ofisi mbalimbali kwa wamama walio na watoto waweze kupata fursa bora kabisa ya kuwanyonyesha watoto wao.
Pengine wewe unajua kwamba kuna umuhimu wa wanaume katika kunyonyesha.
Ndiyo, kuna umuhimu. Tuliwahi pewa mafunzo siku moja ya kwamba mwanaume akiweza kunyonya hiyo matiti ya mwanamke, hizo pores ambazo zinapitisha maziwa huweza zikafunguka, lakini pengine asiponyonyesha, tuseme mtoto wake labda aliaga, mama alijifungua mtoto akaaga, hizo pores zinaweza zikajiziba na inaweza madhara kubwa kama vile breast cancer.
Naam, asante sana Joash Onsare, ukiweza kupata ni fursa baadhi ya mama mkongwe na baadhi ya mama mchanga ambao wameweza kutueleza wao iwapo kama kwamba wanauelewa na kuhusiana na umuhimu wa unyonyeshaji bora. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Kisii.
Naam, shukran sana Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Kisii ukizungumza na akina mama kuhusiana na umuhimu wa kunyonyesha mtoto au watoto wakati huu ama wakati ambao wananyonyeshwa, na ni vizuri zaidi wakati ambapo tunazungumzia unyonyeshaji wa watoto ikizingatiwa kwamba ni wiki ya unyonyeshaji wa watoto duniani na ni wiki ambayo inaanza tarehe mosi ama tarehe 1 mwezi Agosti hadi tarehe 7, wiki nzima kuhamasisha jamii ni mbinu zipi bora na ni umuhimu upi upo wa kuhakikisha watoto wananyonya vizuri. Na mtazamaji, ndo maswala ambayo tunayazungumzia. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, unaruhusiwa kupiga simu ndani ya studio, unaruhusiwa kutuma ujumbe mfupi na vile vile unaruhusiwa kuchangia. Na iwapo kuna yale ambayo umeyapitia, iwapo wewe pia ni mtaalamu ukiwa pale nyumbani, pia unaruhusiwa kutuma jumbe zako, pia utuambie mbinu zako ndo zipi, kwa sababu najua wataalamu wa afya mnasema kwamba unyonyeshaji ni individualized, kila mtoto ananyonya style yake, sio? Na ndo masuala ambayo yapo. Ni washirikishe Daktari Emily kabla hata tuweze kupata, naona umeshikilia mtoto mfano wetu vizuri, tutakuwa tunapata mengi zaidi.
Naam.
Daktari Emily, kuna hili swala unapata kwamba mama ni mgonjwa, ana virusi vya HIV, anafaa kumlinda vipi mtoto wake katika kipindi kile cha unyonyeshaji?
Naam. Mama ambaye ana ugonjwa wa HIV bado anaweza kumnyonyesha mtoto wake.
Ndio.
Iwapo anatumia madawa ifaavyo na iwapo amepimwa na akaonekana ya kwamba virusi vyake viko chini sana, yani kitu tunaita undetectable. Huyo mama anafaa kunyonyesha mtoto ili mtoto apate ile kinga ya mwili ambayo inatokana na virutubisho vya maziwa ya mama. Na huwa hao watoto ambao wamezaliwa kwa wamama ambao wako na virusi pia tunawapatia madawa ili wasipate vile virusi kutokana na maziwa. Kwa hivyo kuna mbinu mingi ambazo zinatusaidia kuwezesha mama kunyonyesha mtoto hata kama ako na virusi vya HIV.
Ndio.
Hao wamama wanafaa kwenda kwenye hospitali wapewe mawaidha na wapewe madawa ambayo inafaa ndio waweze kuzuia hiyo kupitishwa kwa virusi vya HIV.
Ndio.
Kwa hivyo haimaanishi ya kwamba kama uko na HIV hauwezi nyonyesha mtoto. Mtoto anafaa kupata ile faida ya kunyonyesha mtoto.
Naam. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Josephine, kuna mfano hapo namna ambavyo mdomo wa mtoto unavyokaa, na tungependa kwa faida ya mtazamaji wetu, mama yuko pale nyumbani, hata pia mzee anatazama ama baba anaweza kumshauri mama pia labda anafaa kumnyonyeshaje.
Yeah. Ndio, ndio.
Ndio tulikuwa tumeona Lilian akimshika mtoto akashika chuchu na titi.
Ndio, ndio.
Sasa hapo utafanyaje? Ndio mdomo huo mfano wake.
Ndio, hata hii inasaidia sana nikiongea na wamama kwa sababu wataona vile nilikuwa nasema, ulimi wa mtoto unafaa utoke ndio mtoto ashike matiti vizuri hivyo hivyo, kwa sababu ulimi ukiwa ndani, tuseme sasa kitu tunaita tongue tie.
Ndio. Ndio.
Ulimi umeshikwa ndani kwa sababu ya kuna kuanga na hapa kakitu kama kwa ulimi inazuia, unaona hivyo hivyo.
Kiunganishi hasa. Ndio.
Kwa hivyo inazuia ulimi utoke vizuri. Mama akipata mtoto hajashika matiti vizuri hivi, ulimi bado uko ndani, atapata pengine maziwa sasa mdomo haujajifunga vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo maziwa pengine akinyonyesha mtoto maziwa itaanza kutoka kutiririka hapa pembeni hivyo. Kwa hivyo unapata lazima huyo mama apeleke mtoto kwa daktari, ndio daktari aangalie vizuri, ndio hiyo tongue tie itolewe.
Ndio.
Ndio sasa mtoto aweze kutoa ulimi vizuri, anashika matiti hivyo, alafu inajifunga vizuri.
Ndio.
Hakuna hewa, hakuna maziwa ambayo inatoka, ananyonya tu maziwa na hatapata hiyo shida ya hata gas.
Maziwa tu ananyonya.
Unapata mama anasema saa zingine tunaita colic. Unapata mama anasema mtoto anaanza kusikia uchungu ama analia sana na ni tumbo ambayo inamsumbua kwa sababu pengine akinyonya ananyonya hewa mingi sana pia inaingia.
Tutakuwa tunaliangazia hilo kwa kina zaidi. Daktari, kuna ile kitu ambayo amesema inaitwa
Tongue tongue.
Tongue tie.
tongue tie.
Yes.
Ni kitu ya kila wakati au ni nadra sana kwa watoto?
Ni nadra sana, si watoto wote ambao wanazaliwa na hiyo shida. Watoto wengine huzaliwa na nyama ambayo inashikanisha ulimi kwenye the jaw of the mouth.
Ndio.
Na inazuia ile ulimi kutoka nje ili mtoto aweze kufungua mdomo vizuri. Watoto hao hawana shida ingine na huwa ile nyama huenda ikakatwa vizuri na daktari na mtoto anaendelea kunyonya vizuri. Kwa hivyo wamama wote wanafaa kuhamasishwa ya kwamba wakiona mtoto ako na shida ya kunyonya, wakiona ya kwamba wanajaribu vile tumewaeleza, wanaekelea mtoto vizuri kwenye titi, lakini bado wanaona ya kwamba wanapata vidonda kwenye chuchu la titi, mtoto hashibi, anashinda akilia, huyu mtoto anafaa kuangaliwa na daktari tuweze kujua shida iko wapi, labda huenda ako na hiyo shida ya tongue tie.
Naam. Shukran sana kwa kauli hiyo mtazamaji, ndo maswala ambayo tunakufahamisha, na ni vizuri zaidi ukiweza kutambua mienendo hiyo ama hulka hiyo kwa mtoto, basi unakimbia katika kituo cha afya kuhakikisha unaangaliwa vilivyo ili kuona kwamba mtoto anakuwa kwa njia ambayo inafaa. Mtazamaji, hivi sasa tunamshirikisha mwenzetu ama mtaalamu wa maswala ya lishe ambaye ni Barbara Alvizia, ambaye ni mtaalamu wa lishe na vilevile kikubwa anajiita Nutrimama.
Atakuwa anatueleza. Barbara, habari za sasa na karibu sana kwenye kipindi hiki ambapo tunaangazia darubini ya afya siku ya leo, tukijikita na swala hili la unyonyeshaji bora wa mtoto, na naelewa fika wewe ni mtaalamu wa lishe na hivi sasa tunapozungumzia unyonyeshaji bora, basi lishe muhimu zaidi katika lishe ya kuhakikisha ama katika kuhakikisha mtoto anapata lishe bora, mama anafaa kula vyakula aina gani? Barbara?
Asante sana kwa mazungumzo kama haya.
Ndio,
Kusema kweli, haya ndo mambo ambayo ninapenda sana kusikia tukihamasisha watu kuyahusu. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Barbara na mimi ni mtaalamu wa lishe, tena hususan kwa kusaidia wakina mama kunyonyesha watoto wao vizuri na pia kupunguza miili katika kupunguza uzito baada ya kujifungua, ama wanaita postpartum weight loss nutritionist. Kwa hivyo kwa kuhusiana na vyakula, viko vyakula maalum ambavyo mama wanaweza kula ili waweze kupata maziwa waweze kuongeza kipato cha maziwa yao ama kiwango cha maziwa anayokunywa.
ndio,
Ila kando na vyakula hivi ambavyo tunakula sana, mama muhimu ni kwamba aweze kupata lishe iliyo na virutubisho vinavyostahili.
ndio,
Lishe hiyo sio lazima aende ale vyakula ambavyo havipatikani ama vyenye majina makubwa makubwa magumu magumu, la hasha. Mama anafaa ale, sahani yake inafaa iwe na kila kitu kinachostahili, iwe na vyakula vya kutia nguvu, vyakula vyenye mafuta kidogo, viwe na mboga ya kutosha. Kwa hivyo kusema ukweli, vyakula maalumu vipo, ila kwa mama kupata tu maziwa ni muhimu ale vyakula vyote vinavyorutubishwa, na pia anywe maji ya kutosha, anywe vinywaji vinavyoleta maziwa kama vile hata kama ni maji ya moto. Kuna wale ambao wanapenda uji, lakini uji uwe tu wa kiasi fulani, sio lazima uji mwingi. Makosa tunayofanya sana sana ni kwamba watu hunywa maji uji kwa kupita kiasi.
ndio.
Sasa hiyo haifai vile, yani sivyo inavyotakikana. Kwa hivyo vyakula vipo, ila muhimu ni kwamba viwe na virutubisho vyote, viwe ale mboga za kutosha, hasa hasa mboga za majani ya kijani kibichi. Sio lazima mama aende atafute vyakula ambavyo vina majina makubwa makubwa, la hasha. Kwa hivyo just a balanced plate, hiyo ndio inastahili kwa ajili ya mama apate kuwa na maziwa ya kutosha.
Na Barbara, kuna hili swala ambalo pia linajitokeza mara nyingi, wataalamu watakuwa wanatueleza pia kwa sana. Kuna kasumba ambayo inajitokeza wakati ambapo unasikia wanasema kwamba kuna vyakula fulani ukikula mtoto atapata colic, kuna vyakula fulani ukikula vitaathiri mtoto. Labda kasumba hiyo unaizungumziaje katika mama ambaye anamnyonyesha mtoto?
Hakika hilo swali linanifurahisha sana, manake mimi kwa watoto wangu nina watoto watatu na wote nimewazaa kwa miaka 5 hivi, kwa hivyo nimezaa kwa karibu karibu.
Ndio,
Na ni kweli kuna vyakula ambavyo mtoto vinamsumbua mtoto, hasa hasa wewe kawaida ukitaka kujua ni chakula kipi kitakachomdhuru ama kitakachomletea mtoto colic zaidi, ni kwamba kile kitakachokuletea wewe gesi sana kupita kiasi pia kina uwezekano wa kumletea mtoto pia gesi kupita kiasi, na ambapo ndio inaitwa colic. Vyakula kuna vile ambavyo kweli mama unafaa uvidhibiti wakati unaponyonyesha, na sio muda wote, ni muda wa miezi 3. Na pia colic lazima tujiulize, je, huku kulia kwa mtoto kunatokea kwa kama masaa 3 hivi kwa mfululizo? Je, kunatokea kwa wiki kama zile 3 zinazofuatana, ama siku 3 kwa wiki, kila siku karibu siku 3, na huwa kawaida inaenda kwa miezi 3. Kwa hivyo tunasema 3 3 3. Je, siku 3 kwa karibu na masaa 3 kwa siku 3 kwa wiki moja na karibu kwa miezi 3, hapo ndipo unajua kweli hii ndiyo colic. Maanake watoto hulia, ndio kulia ni kawaida kwa watoto. Na mimi katika watoto wangu wote watatu naweza kukueleza ni kwamba wale wa kwanza, wa pili sikutilia maanani mambo kadhaa, lakini huyu watatu sasa nimekuwa na ujuzi zaidi, nimekuwa na uzoefu zaidi. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo sikufanya. Sasa unaweza kueleza kwamba kweli kuna vyakula ambavyo nilipunguza sana ama nilikata kabisa.
ndio,
Kuna kama kabeji ilikuwa inanisumbua sana na watoto wangu, maharagwe kupita kiasi pia alikuwa yananiletea tatizo. Kwa hivyo hapo ndio nilijaribu kufanya mapinduzi kidogo na nikaweza kuwa na maziwa ya kutosha, na nikaweza kudhibiti colic kwa kiasi fulani. Lakini colic kutokea kwa watoto wengi inaweza kuletea mama msongamano wa mawazo kupita kiasi.
Ndio. Naam, shukran.
Kwa hivyo ndio kuna vile ambavyo unafaa upunguze kidogo.
Naam, shukran sana Barbara kwa kauli hiyo. Kuna suala lingine pia linajitokeza kuhusiana na afya ya mama, na mara nyingi utasikia kwamba kuna baby fats, unapata mama ndiye amejifungua, mwili wake umeanza kuwa mnene, na unapata kwamba unaathiri saikolojia ya mama katika kuendeleza kumnyonyesha mtoto.
Naam.
Labda katika kuangazia hilo, ushauri wako ni upi kwa akina mama ambao wamejifungua, ndio unapata miili imeanza kunenepa na unaona anakosa ile comfort ya labda ya kuenda kutoka nje, anajishukushuku, labda alikuwa tuseme mwenye kimo kidogo ama mwembamba wakati ambapo alikuwa na ujauzito, lakini akishajifungua hivi mambo yanabadilika, na hilo ni swala la kisaikolojia na linaathiri na maziwa yanavyotoka kwa mama. Wafanyeje ili waweze kustahimili uzani wao?
Asante sana. Kwanza bwana mtangazaji, ni kwamba kina mama ni lazima tuanze sisi wenyewe ndani ya mioyo yetu, tukae tukumbuke imetuchukua miezi 9.
Ndio.
Yaani huwa hata ni 10 kusema ukweli, karibu miezi 10 ama tuseme 9 vile inavyojulikana, kulea hiki kiumbe ndani ya miili yetu. Na unapomshika mtoto wako ukimwangalia, kweli ndiyo mambo yani huku yani kweli mwili umebadilika, uzani umeongezeka, labda huku chini mambo yanaendelea ni mengi, maziwa nayo pia yanatatiza. Na unapowacha ile fikra zile zikutawale kwenye akili zako, ndipo unapoona msongamano unaingia. Na msongamano unapoingia sasa kisaikolojia inaathiri sana maziwa yanayotoka. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa kina mama ni kwamba tujipatie neema fulani. Tufikirie, je, mimi mtoto huyu nimemlea, mwili wangu umestahimili mambo mangapi kwa hii miezi 9? Na umenipa mwili huu ambao niko nao umenipatia mtoto huyu ambaye namwangalia, ambacho ni kiumbe chenye thamani hata kupita ule mwili wako ambao vile unavyouona. Tunapoanzia hapo ndipo tunapokuwa tukijiangalia kwenye kioo tunaona, jamani, kweli nimetoka mbali na mwili huu si vile ulivyokuwa mwanzo, lakini haidhuru, nimefanya kazi kubwa kwa miezi 9, na kutoka leo hadi miaka inayokuja na muda mrefu wa kupunguza mwili huu. Na kumbuke huu mwili haukuja usiku kulala kuamkia unajiona mwili uzani wako umeongezeka. La, ni kitu ambacho kimeenda kwa miaka, kwa miezi na miezi ili kuleta hiki kiumbe ambacho unachokiona. Hilo ni la kwanza, kwamba mwanamke akishafika hapo.
Ndio.
Lakini pia madamu akili zako zikisharudi kuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru kwamba kweli mwili huu japo umeongezeka kwa uzani, umenisaidia nikaweza kupata kiumbe hiki ambacho kweli kimeniletea furaha, kimeniletea amani na baraka.
Ndio. Baraka haswa.
Unaona mtangazaji, umeniletea na baraka. Kwa hivyo unashukuru Mwenyezi Mungu ili usiache msongamano huo ukapita kiasi.
Naam.
Sasa baada ya hapo ni kwamba sasa unajiuliza, je, madamu niko hivi sasa, ni kipi ninachoweza kwenda kufanya ili nijirudie pale nilipokuwa? Ni kweli msongamano huo unakuwa tena unakuwa mwingi, mtangazaji, mpaka unaweza kujiona hata huyo mtoto humtaki, humpendi, unaona kama alikuja kwenye maisha yako akakuharibia. Vile ulivyokuwa msichana ulikuwa mrembo, labda ulikuwa unavaa nguo zako unapendeza, lakini sasa ukimwangalia unasema, huyu vipi bana, ameniharibia shepu yangu, unaona.
Ndio.
Ila tunafaa tukumbuke baada ya hapo sasa, ukishaanza kujipenda hapo unasema sasa sawa, madamu niko hivi sasa, je, naweza kuendelea kufanya vipi? Sasa ndo unaanza sasa kupunguza kule kula kama ulikuwa unakula kwa wingi. Lakini huwa na washauri wanawake wote, niko na wanawake wengi ambao katika jamii yangu ambao huwa napenda kusema nao, nawaambia kupunguza mwili kunafaa kutokee kutoka kwa mahala pa upendo, kwamba unajipenda wewe na unampenda mtoto huyu. Kwa hivyo lazima kwamba ujiangalie wewe ndio uweze kumwangalia mtoto huyu kwa uzuri. Kwanza unajipenda wewe, alafu ndio unaanza kumwangalia mtoto.
Bila shaka.
Kwa hivyo kwa hiyo huwa nawaambia watu baada ya hapo ukishajipenda hapo, anza kuangalia, je, mimi ni mtu wa kupenda kula kitu kipi ambacho hakinifai?
Naam.
Kama ni mtu ambaye unapenda kunywa soda sana, punguza. Kama ni mtu ambaye hupendi kunywa maji kwa wingi, kunywa maji kwa wingi. Kama ni mtu ambaye huli vyakula vyenye rutuba, unaongeza vyakula vyenye rutuba.
ili uweze kujipatia mwili wako uwe na nguvu, uweze bado kumnyonyesha yule mtoto, lakini pia unaweza kupunguza mwili wako. Unajua watu wengi wao wanafikiria kwamba madamu unanyonyesha basi mwili utaenda.
Naam.
Hauendi hivi hivi, lazima uweke mikakati fulani ya kwamba unaangalia chakula chako, je, kina rutuba, unakula kwa kiasi gani, unakula kwa muda gani, ili usifanye mambo ambayo yataathiri yale maziwa yako unayotoa. Alafu pia napenda kuambia kina mama sana sana hivyo, waangalie chakula wanachokula iwe na virutubisho na kiwe cha kiasi fulani.
Naam. Naam, shukran sana Barbara kwa kauli hiyo. Na kauli mbiu ya mwaka huu katika wiki hii ya unyonyeshaji ni kupatia unyonyeshaji kipaumbele na vilevile kuweza kubuni mazingira na mifumo ambayo ni endelevu. Labda wito wako ni upi kwa Wakenya, kwa sababu Wizara ya Afya hapo kesho itakuwa inaadhimisha siku hii ama wiki hii katika eneo la Migori?
Kuhusu ile mifumo inayostahili kuwekwa, kusema ukweli ni kwamba ninaona watu wengi naona maeneo mengi yanaanza kutenga sehemu ya kina mama kunyonyesha. Ukipita kama airport saizi unapata kuna sehemu fulani mama amewekewa nafasi ya kunyonyesha, ila kama vile ambavyo serikali ilikuwa na motisha na ilikuwa na ukakamavu na ikatia bidii kutenga sehemu za watu kuvuta sigara, ya kwamba saizi ukivuta sigara hadharani ni makosa.
Ndio. Kuna sehemu maalum.
Kuna sehemu maalum, si unaona mtangazaji? Sasa hivyo hivyo inastahili ya kwamba serikali nayo pia ichukue jukumu lile lile kutenga sehemu maalum ya wakina mama kunyonyesha. Na sio lazima itiziwe kila mahali. Inafaa kuwekwe sheria kwamba unapojenga ofisi ama unapopeleka ile mifumo yako kwenda kupitishwa na serikali, aidha iwe serikali kuu, aidha iwe serikali ya kaunti, wanapoangalia, je, kuna choo, je, kuna njia ya kupitisha maji taka, ndiyo. Na hapo hapo pia katika ile mifumo ile katika ule mchoro wa nafasi hiyo unayopania kujenga, pawe pia na mahali ambapo umetenga pakina mama pa kunyonyesha, haswa haswa katika sehemu za umma.
Naam. Naam.
Ofisi ziwe na sehemu hiyo, kama ni mahali kama hata tuanze hata na mahali kama hata benki ambapo watu labda wanaenda kuna mstari mrefu, pawe na mahali kama hapo. Tukienda mahali pa kusubiria kupewa huduma za serikali kama pale Huduma Center, ukienda unataka kufanyiwa kutengenezewa makaratasi yako, patengwe sehemu vile vile ambapo panatengwa sehemu ya choo, napo pia patengwe sehemu ya kuruhusu kina mama kunyonyesha.
Naam.
Alafu la pili pia ambapo ninajua ni kuna mswada ambao uko bungeni, miezi 3, kusema ukweli mtangazaji, ni miezi mifupi sana kwa watu kuwa kwenye likizo ya kujifungua. Baada ya miezi 3 hata mama, hata akili zako bado hazijarudi kule ambako ulikokuwa. Kwa hivyo katika hali ya kwamba serikali tunapitisha miswada mingine, lazima tuangalie, je, ule mswada wetu tulioupeleka bungeni wa kwamba muda wa mama kupumzika baada ya kujifungua ni miezi 6, je, tunaweza kusukuma vipi mpaka ukafika mwisho ukawa sheria maalum?
Ndio.
Hiyo ndio mambo mengine ambayo lazima tuangalie kama serikali vile itakavyotusaidia kuweza kusaidia kina mama kuweza kunyonyesha kwa muda mzuri bila msongamano wa mawazo.
Naam, shukran sana Barbara Alivizia Aaron, mtaalam wa lishe na vilevile mtaalam wa mazoezi kwa kina mama ambao wananyonyesha. Na shukran sana kwa kusema nasi.
Asante.
Na mtazamaji, huyo amekuwa Barbara Alivizia ambaye ni mtaalam wa lishe na vilevile ni mtaalam wa mazoezi kwa kina mama ambao wamejifungua, kuhakikisha kwamba uzani wao unaendana vizuri kwa mujibu wa afya yao ili kuweza kuendeleza jukumu hili muhimu la kunyonyesha watoto. Wadau, umemsikiliza, angalau ameongezea jambo katika maswala ambayo pia tulikuwa tunayazungumzia. Na tunapoendelea kuzungumzia maswala haya, labda kwa kuongezea, ningependa pia kusikiliza kauli zenu ili swala la colic. Ukiingia katika mitandao ya kijamii utapata kwamba ndilo swala nyeti. Unapata ndio kuna dawa ambazo pia zinatumika, lakini haturuhusiwi kuzitaja kwa sababu ni matangazo ya biashara. Nianze nawe Josephine. Kuna hili swala la colic na vyakula. Kwa mtazamo wako unaonaje? Yeye ametupa mfano, amesema na watoto watatu, alikuwa anaangalia chakula ambacho anakila kinamwathiri mtoto. Kwa mtazamo wako?
Ninakubali na yeye kwa sababu ni vile kwa tumbo zetu tuseme ni kama ukiwa na chupa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo chakula inaingia kwa chupa alafu inaendelea kwa mwili. Lakini chupa ikiwa na mashimo itaweza sasa hizo tunaita kama hizo allergen. Tuseme vile daktari alikuwa amesema allergies, eh? Hata kwa maziwa kama mtoto huyo ako na allergy ya tuseme hata kama ni mayai ama hata kama ni maziwa ya wanyama ako nayo, kwa sababu ya sasa vile tumbo zetu kama mama pengine ziko na hizo mashimo tunaita leaky gut, eh? Kwa hivyo anafaa akule vitu kama yogurt, kwa sababu hizo zinakuanga na bacteria, good bacteria.
Ndio.
Kwa hivyo inasaidia kuanza hiyo tumbo, hizo shimo zianze kufungana. Ndio maana unapata hata huyo mama kama hata kula hiyo cabbage, kwa sababu anaona akikula cabbage mtoto anaanza kulia ama anaanza kupata shida ya tumbo.
Ndio.
Ndio sasa tunaita colic. Lakini pia alisema colic ni siku 3 mtoto analia masaa 3 mfululizo, siku 3 kwa wiki, na bado ako chini ya miezi 3. Hiyo sasa ndio lazima daktari angalie kitu kingine. Lakini kama ni colic ya gas, na hiyo ndio sana sana tunapata colic ya gas.
Ndio.
Hiyo kama ni kitu ambacho mama amekula, hiyo sio colic. Hiyo sasa ni kwa sababu mtoto anakuanga pengine na hiyo allergy kidogo, lakini mama anaweza kujisaidia na kukula vitu viko na good bacteria mingi sana.
Ndio.
Ndio sasa aanze tumbo yake ianze at least kuwa sawa. Utaona itapunguka kwa mtoto pia.
Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari Emily, kuna hilo swala hilo hilo tu la colic.
Naam, naam.
Awali ulikuwa unasema kwamba mtoto akinyonyeshwa kusipitwe na gas ile, akinyonya kusiwe na nafasi yoyote ya hewa kupita, kwa sababu unaenda inaathiri mtoto.
Naam. Naam.
Na labda ni mbinu zipi zingine ambazo zinatumika kuhakikisha huyu mtoto hapatwi na matatizo kama haya?
Naam. Wacha nianze na kusema ya kwamba hiyo ugonjwa ya colic si ugonjwa wa kirasmi kwenye kisayansi, kwa sababu ni kitu ambayo sisi kama wanasayansi hatuelewi vizuri.
Ndio. Ndio.
Wengine wanasema ni mtoto anaumwa na tumbo, wengine wanasema ni mtoto kuugua kichwa, wengine wanasema ni maumivu mengine ya mwili. Kwa hivyo hatuelewi vizuri colic ni nini, lakini tunasema ya kwamba kuweza kupata diagnosis rasmi ya kwamba mtoto ako na colic, tunafaa kuangalia ile 333. Mtoto analia masaa 3 kila siku kwa siku 3 kwa wiki na ni mfululizo kwa miezi 3.
Na ni mfululizo.
Ndio tunasema ya kwamba mtoto ako na colic. Watoto wengi hulia, na kulia ni kama kuongea vile tunazungumzana hivi.
Nasema crying baby is a healthy baby.
Yes.
Aha.
Watoto kwa sababu hawezi kujieleza, kujieleza kwao ni kulia, na wamama wengi huona ya kwamba mtoto akilia ana shida, ni mgonjwa sana, wacha nimkimbize hospitali.
Ndio.
La sivyo, watoto wakilia pengine ni ile diaper imejaa, labda anasikia joto sana, lakini sisi wote tunasema ya kwamba mtoto anaumwa na tumbo. Inafaa ukiona mtoto amelia hizo 333, 333, unafaa kumpeleka kwa hospitali ndio aweze kupata matibabu. Lakini vile mtoto anaweza kusaidiwa asipate ile hewa kwa tumbo, because pia hewa huchangia ile kuumwa na tumbo, kusokotwa kwa tumbo.
Ndio.
Mama anaweza kulala nyuma akimnyonyesha. Akimnyonyesha anamshika vile tuliongelelea, lakini analala nyuma.
Ndio.
Akishamnyonyesha na mtoto ameshiba, anakisha ameshiba, anamleta hapa kwenye shoulder yake na anamsaidia ile hewa kutoka.
Ndio.
Okay? Wengi wetu humsugua mgongo wa mtoto, husugua mgongo wa mtoto, lakini ile hewa haiwezi toka ukifanya hivi. Ni lazima umgonge mtoto kidogo ndio ile hewa iweze kububujika juu, iweze kutoka. So mama akifanya hivi kila baada ya kumnyonyesha mtoto, atapata ule mtoto hapati ile kusokotwa kwa tumbo. Pia ni kuzingatia vile vyakula ambavyo anakula, vile ule msemaji mwingine alisema. Kama kuna vyakula ambavyo vinakuathiri wewe, vitaathiri mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri kuangalia ni vyakula vipi ambavyo vinakuathiri ndio uweze kujua pia mtoto anaathirika.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana. Lilian, Ni wakati upi nitakimbia kwenye chemist ama nitaenda kwa daktari nimwambie nataka hii dawa fulani ili mtoto akunywe ndo colic isimsumbue?
Kama vile daktari amesema, the rule of 3.
Ndio.
Mtoto akilia sana for like 3 hours consecutively, 3 times in a week na kuwa na less than 3 months.
Ndio.
Ile unaona mtoto analia, ile kulia kwingi, ile hadi ukijaribu kumnyamazisha hanyamazi. And then again about the, ukiangalia pia stool, kuna venye diaper, kuna ile inaitangwaje diaper change.
Ndio.
Utaanza kuona wale watoto wenye wako na wanashikwa na colic, most of the time the diaper inaenda ikipungua. Yani alikuwa na in a day maybe ulikuwa una change mara 6, unapata maybe umeanza kuchange mara 3.
Ndio.
Alafu around the stomach kuna ile tenderness. Ukiguza hivi wasikia tumbo iko imejaa, yani iko tender. So ukianza kuona those signs na symptoms, na basi ni vizuri tu uende hospitali.
Ndio.
Kama unaweza andikiwa dawa ama saa zingine daktari anaweza kuadvise you do like slight massage ama vile ku encourage burping pia inasaidia. Yeah, lakini baada ya kwenda kuona daktari.
Na labda katika swala hilo hilo, kwa sababu tumesema ni swala ambalo linaathiri watoto, unapata mtoto anatoa sauti zingine, wanasema sauti fani fani, mtoto anajipinda, masuala kama hayo inaweza kuwa ni colic.
Naam. Naam. Inaweza kuwa, lakini kukosa kuangalia ile masaa, tunasema 3 3 3, hauwezi sema ya kwamba mtoto ako na colic, kwa sababu inawezekana, unajua wakati watoto wanataka kupitisha ile choo, huwa wanajipinda, wanasikia ni kama wanasokotwa, na hiyo ni jambo la kawaida.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mtoto anafaa kuangaliwa na daktari kwenye hospitali, ajulikane ya kwamba ako na colic kabla ya kuanzisha madawa ya colic, kwa sababu si kila mtoto ambaye analia ako na colic.
Naam. Shukran sana kwa kuangazia swala hilo. Na mtazamaji, ndo hali halisi, tunaangazia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine katika jamii zetu, kuhakikisha tunawatunza watoto ambao wanakuwa, kwa sababu tumesema ndo viongozi wa kesho, eh? Na mtazamaji, ni kushirikishe, ni kupeleke mashinani katika kaunti ya Mombasa. Mwandishi wetu Quinto Wafula yupo tayari. Quinto, wanasemaje kuhusiana na mada yetu siku ya leo ya unyonyeshaji bora wa mtoto?
Kutokana na hali ya anga hapa Mombasa, mvua inaendelea kunyesha, tumeamua kufanyia makala haya ama mahojiano haya hapa ndani ya studio za TV47 katika jiji hili la Mombasa, nikiwahusisha dada zangu hapa ambao vilevile ni kina mama, watueleze tu kuhusu swala hili la unyonyeshaji, ikizingatiwa kwamba kuanzia leo wiki ya unyonyeshaji inang'oa nanga, hamasisho kuhusu unyonyeshaji. Nianze nawe Laura, uanze tu, nimetaja jina lake, ujitambulishe kwa mtazamaji, unaitwa nani? Unaweza kushikia tu.
Kwa majina yangu naitwa Laura Nzioka, mimi ni mama wa watoto watatu na nimeolewa.
Laura, niulize labda unahisi kwamba kina mama huu ukiwemo, labda mmepata hamasisho linalohitajika kuhusu swala hili la unyonyeshaji, haswa ikizingatiwa miezi 6 za unyonyeshaji na vile masuala mengine ambayo yanafaa kuzingatiwa, labda kina mama wamepata hamasisho inavyohitajika?
Naona kama tumepata hamasisho inavyohitajika. Kwanza sasa hivi vile kumekuwa na mitandao, kumekuwa na enough awareness kwa wanawake kuhusu umuhimu wa kunyonyesha, exclusive breastfeeding ya miezi 6. Kumekuwa na vitu vingi kama vile mapump zimetokea, mambo mengi yametokea ambayo imetusaidia kuwa na ufahamu zaidi wa kunyonyesha watoto exclusively miezi 6 na umuhimu wake
Kwa hivyo unahisi kwamba sasa hivi hamasisho lipo?
kabisa.
Wito wako kwa labda pale makazini ambapo kina mama wanaonyonyesha wapo, labda ni kipi ambacho kinafaa kufanywa ili kuwapa mazingira bora?
Kwangu mimi ningependelea hasa pale kazini wangetoa mahali pa watu kunyonyesha ambao wamejifungua, wangewapatia support, kuwe na muda wa wanawake kupata nafasi ya kwenda kunyonyesha, ama muda wanawake wa kupata nafasi ya kwenda kupump maziwa, na pia wawapatie muda Na wasikuwe so much harsh on them, hasa katika kazi. Mida yao kutoka kazini kuwe mida mizuri, ya kuingia kazini iwe mida mizuri, na pia wapatiwe breaks in between ya kuwapatia muda wa kwenda kupump maziwa, kutayarisha maziwa kwa mtoto, ama kwenda hata kuona mtoto wao.
Naelewa wewe sasa hivi ni umekuwa mama, labda wakati huo kipindi hicho cha unyonyeshaji, labda mwajiri wako alikupea hayo ambayo unayataja, ama pale ambapo wafanyakazi ulipata fursa?
Mimi nashukuru, nilipokuwa nimeandikwa nikiwa na mtoto wangu wa kwanza, nilipata hiyo support kutoka kazini. Nilikuwa napatiwa wakati muda wa kwenda kupump, nilikuwa napatiwa wakati wa kwenda kuwa na mtoto kutoka kazini mapema kwa muda. Ndio, na nashukuru. Lakini ningependa kuhamasisha mabosi wengine na makazi mengine ambao watu hawapatii hizo opportunities za kwenda kunyonyesha ama kupump maziwa ama hata kuonekana kama ni kitu cha aibu. Watu waweze kunormalize ya kuonekana kama ni kitu cha kawaida. Hata ukipata mwanamke amepata ni leakage kidogo, maziwa yameweza kutoka kidogo, hiyo ni jambo la kawaida. Watu waache pia kuwa stigmatized makazini.
Asante sana. Tuweze vile vile kumhusisha mwingine hapa. Wanze tu kwa jina kwa mtazamaji, unaitwa nani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Jessica Mbulwa. Mimi ni mama wa vijana watatu, ni mke, ni dada.
Jessica, tuanzie hapo, labda unahisi hamasa kuhusu unyonyeshaji imegonga ndipo, labda wanawake wanaelewa vizuri, kila mtu aliye na mtoto anaelewa vizuri?
Naweza sema kwa sasa watu wameanza kuwa na ile uhamasishaji kwamba kunyonyesha ni vizuri. Like kwenye kunyonyesha kwa muda. Tunaambiwa tumepewa muda wa kunyonyesha miezi 6.
Naam.
Lakini watu wameweza kuembrace hiyo unyonyeshaji hadi mwaka, miaka 2, kwa sababu sasa hivi kila mwanadada na amepata ule uhamasishaji kuwa kunyonyesha maziwa ya mama ni mazuri. Maziwa mama yanakinga magonjwa, maziwa mama yanamkuza yule mtoto awe na kinga mwilini. Kwa hivyo wamama wameweza kuweza kuwa na uhamasishaji kwamba kunyonyesha ni vizuri. Yes.
Labda sasa ukiangalia kamera utueleze labda sehemu ya wanaume ni ipi katika shughuli hii nzima ya unyonyeshaji?
Naweza sema kina wanaume, kina baba, wawapatie wamama support ambayo inahitajika kwa kuwapumzisha kina mama. Mtoto amenyonya, amemaliza, baba chukua mtoto, mweke hapo, mteushe, mlalishe. Mama hizo kupata muda wa kupumzika. Hilo ni la kwanza, kupumzika. La pili, mpe support katika kumpa malaji mazuri, balanced diet, mpe support. Mwambie pia kwenye matamshi kwamba mama unafanya jambo zuri kwa kunyonyesha, kwa kumleta mgeni katika dunia. Like mpe maneno mazuri, naye pia ajijenge, awe na furaha katika moyo wake anaponyonyesha.
Nzuri sana. Tunapomalizia sasa, labda tueleze wito wako ni upi kwa serikali na mashirika ya afya kuhusu hamasa ya unyonyeshaji?
Naweza sema serikali iweze kuhamasisha kina mama katika kuwapatia support kunyonyesha in terms of kwenye maofisi, kwenye ofisi za umma, iwe ni ofisini, iwe ni mahali popote tu, kwamba like breastfeeding iwe no, it's a normal thing. Wawapatie nafasi katika kuwajengea mahali pa kina mama waweze kunyonyesha watoto wao, kupump, nafasi mahali pazuri, mahali pasafi. Hata makanisani pia, yani mahali popote kuwe like it's normal for a woman to breastfeed a baby, yani iwe tu ni normal.
Asante sana. Asante sana mwenzangu Joash Onsare kutoka hapa katika jiji la Mombasa. Ni kina mama dada zangu hapa ambao wanahisi kwamba hamasa iweze kutolewa na lisiwe jambo la kustajabisha na kushangaza. Waajiri pale wakawa wito unatolewa kwao, na vile vile wanaume ambao vile vile ni baba za hawa watoto waweze vile vile kuwajibika, jukumu lote lisije likasalia la kuwa la mama peke yake. Kwa hiyo kutoka hapa kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Nam, shukran sana Quinto Wafula kutoka jiji la Mombasa na mnasa picha wetu Brian Siundu na wageni wetu ambao wamezungumza kutoka jiji hilo la Mombasa kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, maswala ambayo ni nyeti kabisa, alivyosema huyo mama mmoja kwamba si aibu kunyonyesha, ni vizuri nyonyesha mtoto apate afya nzuri, maisha yawe sawa, kwa sababu akishapata yale maziwa ya mwanzo mfululizo, basi anakuwa na ile immunity ambayo ni bora zaidi kukabiliana na maradhi mbalimbali ambayo yanawaathiri watoto. Wadau, tumeyasikiliza hayo na tumezungumzia sana mtoto mmoja. Josephine, watu huzaa mapacha, inakuwaje, unaonyonyeshaje hawa watoto?
Ndio. Ndio.
Ndio,
Na sana wamama wakisikia wako na mapacha, hiyo ndio inakuanga sasa shida, wanafikiri watoto wangu hawatashiba.
ndio, mzigo ndo huo.
Ehe, hivyo. Lakini vile tumesema hiyo demand na supply.
Ndio,
Kwa hivyo mama akijua mwili, mama akianza sasa kuweka watoto kwa matiti, automatically sasa mwili utajua hapa ninaitishwa maziwa mingi sana, lazima sasa hata mimi ni produce.
ndio,
Lakini cha muhimu ni kwamba huyo mama aendelee, asichoke, aendelee kuweka hawa watoto kwa matiti, kwa sababu akiposimamisha kuwanyonyesha hata kwa masaa mawili matatu, tuseme aseme wacha nitumie maziwa ingine ama kitu kama hiyo, alafu ama tuseme usiku anasema wacha usiku nisaidiwe nitumie maziwa ingine. Hiyo masaa 6 ambayo hata kuwa ametoa maziwa itakuwa imeanza ku affect sasa hiyo system yote.
ndio,
Na anaweza kwanza wakiwa wadogo, ni vile sasa sina wawili, huyu utakuwa mtoto wa pili, sawa.
ndio,
Kwa hiyo wakiwa wadogo anaweza kuwashika hivi na anawanyonyesha hivyo.
ndio,
Ama kwa hivyo bado kuna positions mingi ambazo anaweza kutumia kwa wakati mmoja, unaona?
kwa wakati mmoja. Naam.
Ama kama hataki hivyo, sasa watoto wameanza kukua wakubwa, ama mwingine anaamka kabla huyu wa pili, anaweza kukamua upande moja, ananyonyesha mtoto upande moja, upande mwingine anakamua, hiyo maziwa amekamua itapewa huyo wa pili.
Ndio,
Hivyo. Na yenyewe inakuanga na kazi mingi, kwa hivyo anahitaji tena usaidizi mingi.
ndio.
Familia yake yote, mtu ako hapo anamletea maji, anahakika amepumzika, kwa sababu pia akiwa stress sana maziwa inaanza kupunguka. Lakini anaweza, usaidizi upo.
Naam, shukran sana mtazamaji, umeyasikiliza mwenyewe, ndo maswala jamii nzima inastahili kujukumika katika swala hili. Najua huwezi elewa, lakini ukishaingia hapo basi utakuja kuelewa, na ni vizuri kujukumika kumsaidia yule mama ambaye ananyonyesha awe na mazingira salama ya kuhakikisha watoto wananyonya vizuri. Na vilevile Lilian, kuna hili swala ambalo linajitokeza hata kabla tuendeleze kipindi. Amezungumzia watoto pacha, lakini kuna hili swala unapata linajitokeza, kuna kasumba iko, sijui kama ni kasumba, daktari pia utatuambia. Wanasema watoto wa kike hawasumbui sana katika kunyonya, lakini watoto wa kiume ni guzzlers, wananyonya kweli kweli. Utawezeshaje kuhakikisha watoto wananyonya sambamba?
Number one, kwa hiyo ya watoto, the gender, most of the time in a way it's true, because unapata kilo ya wasichana that weight, the average weight that usually wakikuja kliniki tunawapima huku kwetu Karen, watu tunawapima, so unapata average ya vijana it's slightly higher kidogo kulingana na average ya watu ya wasichana, the average weight. So unapata ndio the boys wana that wana ile kukula sana, ile kunyonya sana.
Ndio.
But pia the normals to number one, una ensure mtoto kwa titi moja amekaa for like 45 minutes. That way kuna ile maziwa kama daktari alisema kuna fore milk na kuna hind milk. Sasa hiyo hind milk niko na nutrients, iko na carbohydrates na iko na fat. Ensure mtoto amepata hiyo ya hind milk. So kwa titi moja ile mzito.
Ile mzito eh?
So kwa titi moja wacha anaweza kaa roughly 45 minutes. Again, inasemekana kwa like in a day, if 0 to 3 months, at least watoto wanyonye like 8 to 12 times. So like in a day mtoto anyonye from 8 to 12 times. That means ni jukumu la mama kuamsha mtoto after every maybe 2 to 3 hours, unamwamsha anakunywa ama ananyonya.
Ndio.
Because akikuja kliniki kuna ile tunakuanga ile weight Huwa tunaangalianga weight. Alafu jambo gani ingine nimesahau?
Naam. Labda ongezea na pia unijibie hili swali.
Wacha niongezee niseme.
Kuna mtu anasema kwamba mtoto wangu ashibi.
Wacha niongezee niseme ya kwamba mimi ni mama wa watoto pacha.
Ndio.
Na wakati asante.
Ah, hongera sana. Ndio.
Wakati watoto wetu walikuwa wachanga, sikuona tofauti.
Ndio.
Watoto wote wawili walikuwa guzzlers, you know? Kwa hivyo sijui kama hiyo mada ya kwamba watoto wa kike ni tofauti na hapana, ni kasumba tu.
Ni kasumba tu.
Na watoto wote wanafaa kulishwa vilivyo.
Ndio.
Watoto wote wanafaa kupewa ile maziwa ya mama ili waweze kukua vizuri.
Ndio.
Kuongezea kwa hilo swala lingine.
Mtoto ashibi. Anashinda tu kwa kunyoa.
Ukipata mtoto hashibi, huenda ya kwamba ule mtoto anakunywa ile maziwa laini ya kwanza ile tuliongelelea hapo mbeleni, na hapati ile ya mwisho ambayo inakuanga imejaa mafuta ambayo inasaidia mtoto kushiba.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo vile tulisema ni ya kwamba ukiona mtoto wako hashibi vizuri, unaweza kukamua ile maziwa laini ya kwanza, uweke kando, uweze kupatia maziwa, uweze kumnyonyesha mtoto apate ile maziwa ya nyuma ambayo inakuanga nzito, imejaa mafuta, na hiyo ndio itamsaidia kushiba na kukuza ile kilo yake. Alafu ukiona bado mtoto hajashiba, umuongezee ile maziwa ya laini kumpatia kutokana na kikombe. Ukifanya hivyo, ukiendelea kupatia mtoto ile maziwa nzito, utaona ya kwamba anaendelea kushiba.
Ndio.
Na akifika miezi 6, umwanzishe vyakula polepole vile tuliongelelea, kiasi kidogo, ukiendelea kuongezea hadi afike hii kiwango akiwa na mwaka mmoja.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Na ndio.
Niko na swali ya daktari.
Naam.
Daktari, niko na swali yako. Kulingana na ile weight range ya watoto, mbona vijana their weight is slightly higher kushinda ya wasichana?
Hiyo ni jambo la kisayansi, na utaenda upate ya kwamba hata tukiangalia zile chart ambazo tunaandika kilo za watoto, za vijana huwa tofauti na za wasichana, kwa sababu ile hali ya kuongeza kimo ya kilo huenda huwa tofauti kati ya wasichana na watoto wa kiume. Na hiyo ni mambo ambayo imeonekana kisayansia, si mambo ambayo ni it's a human thing.
Human made.
It's a human thing.
Ndio.
Yes.
Naam, shukran sana daktari, shukran sana Lilian na vilevile shukran sana Josephine. Tutaendelea na hilo, tuelekea Taita Taveta. Wakenya wanazungumzia pia swala hili kwa kina, na mwandishi wetu amekusanya hisia za wakazi ambao wanajukumika pia katika masuala haya ili tuweze kujua maoni yao ni yepi kuhusiana na wiki hii ya unyonyeshaji.
Unyonyeshaji mtoto kusema kweli ni muhimu sana, kwa sababu kutoka kwa yale maziwa ya mama, pale pale kuna maji, pale pale kuna chakula na pale pale pia kuna dawa. Kwa hivyo kunyonyesha mtoto miezi 6 ni muhimu kabisa kabisa, maana yale maziwa ni ya muhimu, pia inaleta uhusiano wakati ya mama na mtoto, upendo unakaa. Ndio maana hata mtoto anaweza kaleta kiti akamwambia mama keti hapa ili apate kunyonya. Inaleta uhusiano wa karibu na mtoto, inaleta upendo pia. Kwa hivyo ni vizuri mama kama mama anyonyeshe mtoto miezi 6. Na ni vizuri kama wewe ni mama ambaye unanyonyesha, usikose yale mafundisho ya kliniki asubuhi alfajiri, tangulia ukae kwa line upatane na yale mafundisho, ndio yataweza kukuguide vile ya kulea mtoto mchanga. Maana unaweza kaona mtoto anapata constipation kwa sababu ya kupatia mtoto chakula kigumu, baada ya kumpatia chakula maziwa ya mama anyonye atosheke. Mtoto atashinda kilialia, maana mtoto amenyonyeshwa kidogo akaondolewa, kwa hivyo hajapata maji ya kutosha, hata kiu ikaisha. Kwa hivyo kunyonyesha ni muhimu kwa mama ili watoto wakue katika afya nzuri. Na pia kama utamnyonyesha mtoto wako vizuri, hatakuwa na maradhi madogo madogo. Na ni vema pia baba aangalie shibe ndani ya nyumba kwa mtoto na mama. Maana mama akila vizuri chakula kama balanced diet, lazima mtoto awe na afya nzuri, na maradhi hata utapiamlo hautakuwa kwa nyumba. Huwezi mtoto hawezi shikwa na kwashakoo, Mtoto hawezi kuwa mgonjwa mgonjwa kama mama anakula vizuri na amekula balanced diet na mtoto anakuwa na afya nzuri.
Wanawake ama tuseme wamama wanaelewa vizuri sana, lakini kuna maybe mambo mawili matatu yanayofanya wamama wengi ama wanawake wengi kutofuatilia ama kutowajibika katika kunyonyesha watoto hao. Kitu ya kwanza naweza sema wanaelewa kwamba mtoto akishazaliwa anafaa kunyonyeshwa miezi 6. Lakini unapata kuna wanawake hawawezi onyesha mtoto miezi 6, wananyonyesha wiki 2, mwezi mmoja na wanaanza kuwapatia chakula. Si kupenda kwao, naweza sema ni wengine ni ukosefu, wengine yaweza kuwa ni kazi imewafanya wapee watoto vyakula katika huo umri. Lakini kusema ukweli, mtoto kunyonyeshwa maziwa peke yake ya mama yake kwa miezi 6 ile ya kwanza ni muhimu na pia inasaidia afya ya mtoto. Msaada ningeomba maybe mashirika ama serikali yetu ama wanaume wenye hao watoto wasaidie hawa mama upande gani. Kwa mfano katika kazi maybe mahali mtu ameajiriwa, tulikuwa tunaomba ya kwamba waweze kuwapea hawa mama muda wa miezi 3 ama zaidi ili wazingatie maslahi ya mtoto huyo mchanga. Na upande wa baba pia atafute vyakula vinavyomfaa mtoto pamoja na mzazi. Na pia nilikuwa ninaomba serikali yetu kama inaweza tenga fidia, kwa sababu iko inashughulikia wanawake waliojifungua na watoto kwa muda wa miezi kadhaa, itakuwa ni vyema vizuri ili.
Na mtazamaji, hizo ni hisia za wakazi kutoka Taita Taveta kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, na tumeweza kujifahamisha mawili matatu kutoka kwao, kwa sababu wanasema ukisoma kutoka kwa wengine basi yale ambayo unayasoma yanakaa ndani yako vizuri. Wataalamu wangu siku ya leo, najua muda pia unasonga na ningependa nianze nawe Daktari Emily.
Naam, naam,
Kuna labda dalili ambazo ukiziona tu kwa mtoto ambaye ananyonya unasema huyu mtoto si mzima. Ndio tumesema kulia ni ishara moja kwamba kuna kitu mtoto anataka na anafaa apewe.
naam.
Labda kuna dalili zingine ambazo ukiziona unasema kwamba ai, huyu mtoto wangu hayuko mzima.
Naam.
Naam.
Kuna dalili mingi ambazo mama anafaa kujua.
Ndio.
Ya kwanza ni mtoto ambaye anashinda akilia, labda huenda hajapata maziwa ya kumtosheleza, na huyo ni mama ambaye anahitaji usaidizi wa kipekee kuweza kuongeza ile kiasi ya maziwa.
Ndio.
Hiyo ni ya kwanza. Lakini ukiona mtoto ambaye analegea sana, hana nguvu, unaona ya kwamba ameanza kupata dalili zingine kimwili, anabadilika ile rangi ya mwili, anaanza kupata inakaa hivi rangi ya manjano, jaundice.
Jaundice.
Huyo mtoto huenda hapati maziwa ya kutosha na labda kuna ugonjwa mwingine ambao unamwadhiri.
Ndio.
Pia watoto ambao wanapata magonjwa kadha wa kadha, unaanza kuona mtoto ameanza kuhara, ameanza kupata homa kila wakati, haswa homa ya kimapafu. Hiyo ni jambo ambalo linafaa kupelekwa kwenye hospitali kwa kidharura ili mtoto aweze kuchunguzwa, ajulikane shida iko wapi. Pia ukiona mtoto ile kilo yake haiongezeki vile inafaa, huyo mtoto anafaa kusaidiwa, ule mama anafaa kusaidiwa na elimu ambayo itamsaidia kuweza kumnyonyesha huyo mtoto vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo ukiona kilo ya mtoto haiongezeki, uanze kuona ya kwamba mtoto ameanza kupata dalili zingine, rangi ya mwili imebadilika, amekosa ile nguvu ya mwili, anakaa amedhoofika, amelegea sana.
Ndio.
Huyo ni mtoto ambaye anafaa kukimbizwa hospitali kwa kidharura, aangaliwe, achunguzwe shida iko wapi ili aweze kusaidiwa.
Ndio.
Naam.
Na labda katika swala hilo la, kwa sababu najua health seeking behavior inabadilika sana katika jamii zetu.
Naam. Naam.
Unapata kwamba ndio mama akiwa na mtoto mchanga zaidi, basi kwenda hospitali huwa ni swala ambalo ni la kawaida. Labda mambo yanabadilikia wapi na unakofanya kazi wanajitokeza kivipi?
Naam.
Hiyo hulka iko vipi?
Naam, unapata ya kwamba wamama ambao wako na watoto baada ya mwezi mmoja ama ikielekea mwezi mmoja, unapata hao ndio wamama ambao shosho na anti wanawapatia mawaidha.
Ndio. Ndio.
Unapata mama labda aliona dalili juzi ya kwamba huyu mtoto ako na shida, lakini haendi hospitali kwa sababu ameambiwa kimila mtoto ako sawa.
Ndio.
Lakini tunaona sana sana wamama ambao wako na watoto wachanga hukimbia sana hospitalini kwa sababu wanaogopa. Kwa hivyo wamama ambao wamezaa watoto ambao wako na kilo ya sawa, tunawahimiza ya kwamba ni lazima waangalie dalili za kidharura kwa watoto.
Ndio.
Wakiona ya kwamba kuna dalili ambayo hawaelewi, hawajawahi ona tena, mtoto amebadilika rangi, hali, hana nguvu, huyu ni mtoto ambaye anafaa kukimbizwa hospitali kidharura.
Ndio. Ndio.
Hata kama kuna mtu kwa familia amesema wacha tungojee hadi kesho asubuhi, unafaa kujiongelelea useme ya kwamba hapana, huyu mtoto akona shida. Sijaona akipitisha choo siku mbili, sijaona akipitisha ile mkojo siku mbili, huyu mtoto akona shida.
Na siku mbili ndo max, ndo max.
Wacha. Hapana, hata ukiona ya kwamba siku moja imepita na mtoto hajapitisha choo, huyu ni mtoto ambaye anafaa kupelekwa hospitali, haswa mkojo. Hii choo ingine ngumu, saa zingine watoto hubadilika kulingana na umri wa mtoto. Utapata watoto ambao wako na miezi 3, miezi 4, huwa wanasiaga ile maziwa kikamilifu, na unaweza pata wengine wanaenda choo mara moja kwa wiki, na hiyo ni sawa, ni kawaida. Lakini ukiona mtoto mchanga kabisa kabla ya mwezi mmoja, umri wa mwezi mmoja, ako na hizo dalili, hapitishi choo, hana nguvu, amelegea, amebadilika rangi kimwili, unafaa kumkimbiza hospitalini. Na ukiona ya kwamba mtoto ameanza kupata ile joto ya kimwili ama amekuwa mbaridi sana, huyo ni mtoto ambaye anafaa kukimbizwa hospitali.
Angalia. Naam.
Naam.
Shukran sana kwa kauli hiyo Josephine. Tukitamatisha, ndo kesho Wizara ya Afya inaangazia maswala haya, inahamasisha jamii namna ambavyo tunafaa kulinda kina mama ambao wananyonyesha na ni vipi tunafaa kuwanyonyesha watoto, angalau tufikie ile 80% ambayo imewekwa. Tunajaribu sana lakini bado hatujafika.
Ndio.
Labda ushauri wako ni upi kwa Wakenya?
Kuna watu ambao tumesomea kama mimi nimesomea hii kazi ya kusaidia wamama, na tuseme kuna hata association, Kenya Association for Breastfeeding. Kwa hivyo tuko wengi sisi ambao tunafanya hii kazi ya kwenda hata nyumbani kwa mama, tunaenda tunaketi na yeye, tunamuonyesha vile atanyonyesha. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ambayo kwa community tuseme hivyo. Alafu ukiangalia hao wengine, hata serikali yenyewe iko na initiative ambayo tuko na community health promoters, au tumewasikia, au pia wanakuanga kwa community, wanaenda kwa wamama, wanaangalia kama mama ananyonyesha vizuri, kama hanyonyeshi vizuri, anaambiwa nenda hapa uongee na daktari ama uende kwa facility, uende kwa clinic.
Ndio.
Kwa hivyo kuna hizo vitu ambazo watu wajue, wamama na watu jamii zote wajue tuko hapo, usaidizi upo.
Ndio.
Usifikirie uko peke yako ama ukienda kuitisha usaidizi, hiyo shame tulikuwa tunasema ati ni kwa sababu we haujui kuangalia mtoto wako.
Ndio.
Hapana, kwa sababu kunyonyesha sio kitu rahisi. Ndio maana tunasema hii support system, vile ambayo tunashikilia watoto na mama. Kwa hivyo nitaambia wamama, tafadhali, ukiwa na shida yoyote ya kunyonyesha, kuna mtu ambaye atakusaidia. Itisha usaidizi.
Naam.
Tupo.
Naam, shukran sana. Lilian, kauli yako ya mwisho.
Kenye ningesema ni breastfeeding iko na importance yake kama vile tulivyosema, na pia when breastfeeding mothers should avoid, at least they burp their babies. Hivyo ndivyo wataweza kuzuia kitu inaitwa aspiration. Kuna watoto wengi wamekuja hospitalini 'cause mtoto hiyo time ya kuteuka maybe alikuwa amelala, alafu hiyo maziwa ikaingia mahali haipaso kama like trachea or something, na kukakuwa na aspiration.
Ndio.
Pia wamama wanafai kujua there are some deaths za watoto imekuja haswa juu ya aspiration.
Ndio.
So as we breastfeed pia to avoid aspiration by hiyo venye nimekwambia, positioning, attachment, proper attachment, burping and yeah. Na
Naam, shukran sana Lilian kwa kauli hiyo. Emily, mwisho sekunde 10.
Ningesema ya kwamba unyonyeshaji ni kitu la muhimu sana kwa watoto.
Ndio.
Watoto wananufaika pakubwa kwa sababu inasaidia ukuaji wa kibongo na pia kitu tunaita IQ.
IQ.
Ndio.
Yaani uwezo wa mtoto kupita shule akienda kupewa ile mitihani.
Ndio.
Na ni muhimu wamama waone ya kwamba umuhimu huu haufai kuwa wa aibu. Unyonyeshaji haufai kuwa wa aibu. Ni kitu cha manufaa kwa jamii yote. Kwa hivyo ningewahamasisha ya kwamba kila mtu azingatie kusaidia ule mama ambaye ananyonyesha kufikisha miezi 6 kwa kumnyonyesha mtoto kwa kipekee, lakini pia aendeleze ile kunyonyesha hadi miaka 2.
Shukran sana Daktari Emily Njuguna, mamangu anaitwa Emily. Na asante sana, wewe ni mtaalamu wa masuala ya afya ya watoto, na vilevile shukran sana kwa kufika kutoa mchango wako wa kitaaluma katika kipindi hiki cha TV47 Matukio, haswa Darubini ya Afya. Shukran sana Josephine Munene, mtaalamu wa unyonyeshaji watoto na pia mshauri wa masuala haya. Asante sana kwa kufika. Na vilevile shukran sana Lilian Makena, muuguzi kutoka The Karen Hospital, kwa kufika katika studio zetu kuzungumza na Wakenya. Wadau, asanteni. Na mtazamaji, hao wamekuwa wageni wetu siku ya leo. Shukran kwako ukiwa pale nyumbani, maswali yako tumeyasikiliza, umejibiwa. Shukran sana na endelea kufuatilia TV47. Shukran kwa watangazaji wetu ambao wamepiga kambi katika kaunti 47 kuhakikisha hayo yote tunakufahamisha na kuhusu kwa njia moja au nyingine. Muda mfupi ujao utakuwa tunakufahamisha taarifa kutoka maeneo mbalimbali humo nchini, na pia kutakuwepo na uchambuzi ule wa CHAN. Kumbuka kwamba ni CHAN 2024, taarifa mufti kabisa ambazo zinakuhusu pia katika kupata burudani. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Muda mfupi ujao nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Endelea kutazama TV47.